Alhamdulillahi rabbil alamin. Aya ya kwanza hiyo, ndio Suratul Fatiha, aya ya kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin. Wazi? Tayib, bismillah sio aya. Bismillah sio aya. Tumesema aya ya kwanza ni alhamdulillahi rabbil alamin. Je, bismillah sio aya? Naam. Bismillah sio aya kwenye sura yoyote isipokuwa katika Suratul Naml. Bismillah sio aya kwenye sura yoyote isipokuwa kwenye sura An-Naml. Na hii ni kauli ya mkato kwenye masala haya. Yaani ina maana kwa masala yana maneno mengi, lakini kwa ufupisho kwamba bismillah sio aya sura yoyote isipokuwa ni aya ndani ya Suratul Naml, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin, wa'tuni muslimin. Ipo katikati ya aya. Kwa hiyo hii ni aya kwa sababu ipo ndani ya sura. Ama hizi bismillah zilizopo katika mianzo ya sura hizi zimewekwa kwa ajili ya kutabaruk, kwa ajili ya kutafuta baraka, kwa kusema bismillah, yani aqra'u, kwa jina la Allah ninaanza kusoma. Wazi? Lakini si kwa maana ni aya ndani ya sura yoyote hiyo aya. Pana nidhaa kubwa, mvutano mzito kwamba je, na kwenye Suratul Fatiha bismillah pia sio aya? Jawabu naam, kwenye Suratul Fatiha sio aya. Haya, baada ya kuwa tafsiri ya ahlul ilmi wa atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'ani al-azim, tumekugea aya saba pamoja na Qur'ani tukufu. Aya saba hizi kwa tafsiri ya wanazuoni wengi ni Suratul Fatiha. Sasa zitakuwa vipi aya hizi ni saba kwa kuanzia alhamdu? Sawa? Naam, aya hizi ni saba. Imegawanywa, iyyaka na'budu ni aya wa iyyaka nasta'in ni aya. Tofauti na hii ujumla uliozoeleka kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya, alhamdulillah aya ya pili, arrahmanir rahim aya ya tatu, maliki yaumiddin aya ya nne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya tano, ihdina siratal mustaqim aya sita. Iliyobaki ni aya saba. Wazi eh? Tayeb, lakini ujumla kwamba pana kalamu ya ahli ilmi kwa kujalia tafsiri ya saba al-mathani kuwa ni Suratul Fatiha, basi aya hizi saba iyyaka na'budu itakuwa ni aya wa iyyaka nasta'in pia itakuwa ni aya. Na wengine wakasema kwamba sirata alladhina an'amta alaihim ni aya, ghairi almaghdubi alaihim waladdallin ni aya nyingine. Wazi? Lakini kwa ujumla tunasema ufupisho ni hivi, aya hizi saba kuanzia alhamdulillah mpaka mwisho pana aya saba. Kuanzia alhamdulillah rabbil alamin mpaka waladdallin pana aya ngapi? Saba. Na bismillah wala sio aya, kauli iliyokuwa raji. Na mkumbuke pia nilieleza nadhani kama miaka miwili katika Ramadhani ya mwaka 2008, Ramadhani ya mwaka 2008, katika darasa za mwezi wa Ramadhani nilieleza masala ya bismillah kwa kina, kudhihirisha, kuto kudhihirisha, mtazamo wale ambao wanasema kudhihirisha na mtazamo wale ambao wanasema haifai kudhihirisha. Na nikawatajirieni kwamba katika wanazuoni ambao wameweka vizuri masala hayo ni Sheikh Yahya Al-Hajuri katika kitabu chake Ahkamul Jum'a. Kitabu chake nini? Ahkamul Jum'a. Wazi ha? Tayeb. Katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, bismillah, bismillah, kwa jina la Allah, ai abtadiu bikulli ismin lillahi, ninaanza kusoma kwa kila jina la Allah tabaraka wa taala, kwa sababu neno ismu ni nakra au ni mufrad, ni neno mufrad, sawa? Yani mufrad tukisema tuna maana sio muthanna wala sio jamaa. Mufrad sio wingi wala sio wingi, maana yake ni umoja, sawa? Na hili neno mufrad, neno liliokuja kwa umoja halafu likaegemezwa kwenye neno la pili, sawa? Kama neno bismi, bismi ambayo ni moja, limekuja kwa umoja, likaegemezwa kwenye tamko takatifu la Allah, Allah, ukasema bismillah. Wazi? Hii mufrad ukiegemeza ikawa ni mudhafu, Basi hii inafidisha kukusanya kila kitu. Umeelewana? Almufradu idha udhifa yufidu al-umum. Almufradu idha udhifa yufidu madha? Al-umum. Tamko moja linapoegemezwa basi linafidisha kukusanya kila kile kinachoingia kwenye huo musamma. Kwa hapo tunaposema bismillahi, ai abtadi'ul qira'ata bismillah, ninaanza kusoma kwa jina la Allah. Jina gani hilo? Yanaingia majina matukufu yote ya Allah tabaraka wa taala. Kwa ajili hiyo akasema Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi katika tafsiri yake hii akasema, lianna lafdha ismi, kwa sababu hili tamko ismi mufradun mudhafu, ni tamko la umoja ambalo limefanyiwa idhafa, limeegemezwa kwenye tamko linalofuata baada yake. Akasema fayaumu jamia al-asma'i al-husna, kwa mazingira hayo ikawa imekusanya huku kutabaruku kwako kwa jina la Allah, imekusanya majina yake yote Mwenyezi Mungu matukufu, imekusanya majina yote ya Allah tabaraka wa taala matukufu.
Idha udhifa
Wazi. Idha utifa
ya
yaumu, inakusanya. Tamko hili la mufrad linapotumika kama ni mudhafu likaigemezwa kwenye mudhafu ilaihi, basi hapo itakuwa inakusanya katika kila kile kilichotajwa. Wazi eh? Tayeb. Akasema Allahu huwa al-ma'luhu. Wa ma maana al-ma'luhu? Huwa al-ma'budu, yani allaha yuallihu ta'lihatan, bimaana abada ya'budu ibada. Tuelewana vizuri? Umeeleka vizuri?
Rudia kidogo.
Allahu maana yake al-ma'luhu. Al-ma'luhu nini maana ma'luhu? Natokana na fi'li allaha yuallihu ta'lihatan. Allaha bimaana abada, ameabudu. Yuallihu bimaana yaabudu, anaabudu. Ta'lihatan bimaana ibada, kuabudu. Kwa ukisema Allahu bimaana almaaluhu, kwa maana muabudiwa. Naeleka? Naam.
Niulize. Mzani huo uliotumia hapo si ndio ule faala yufailu?
Aiwa.
Sasa inakujaje itokee Allahu ni ismu failu au ismu mafulu? Ni
Tayib, hii ni sifa. Ni sifa imetumika katika uzani wa sifa.
sifa.
Allahu sifatun lilma'luh, ni sifa yule anayeabudiwa. Wazi? Sifatuhu alibadatu lahu, kumwabudu yeye. Umeeleka vizuri? Bado
Umeelewa?
umeeleka?
Naam.
Tayeb. Kwa anasema Allahu huwa almaluhu. Wa ma maana almaluhu? Alma'bud. Maana maaluhu ni mwabudiwa. Almustahiqu liifradihi bilibada, ambaye yeye anastahiki kupwekeshwa katika kuabudiwa. Lima tasafa bihi, kwa yale aliyosifikana nayo, min sifati aluluhiyya, katika sifa za kustahiki kuabudiwa. Wa hiya sifatul kamal, kwa sababu yeye ana sifa zote za ukamilifu. Wazi eh? Hiyo ni maana neno bismillah. Bismillah kwa Kiswahili unasemaje? Ninaanza kusoma kwa jina la Allah mwabudiwa wa haki. Ninaanza kusoma kwa jina la Allah mwabudiwa wa haki. Je, unaposema bismillah wakati wa kula maana yake nini? Ninaanza kula kwa jina la Allah mwabudiwa wa haki. Wazi? Unapoanza, imekuja sunna hiyo pia kwenye jimaa, ibada ya ndoa. Bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibu ash-shaytana ma razaqtana. Bismillah, kwa jina la Allah ninaanza ibada hii ya ndoa. Ewe Allah, tuepushe na shetani, kiepushe na shetani kile utakachoturuzuku katika ibada hii ya ndoa. Sawa? Na hapa amekuja mafundisho mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, in qudira lahuma fi dhalika waladun lam yadhurruhu ash-shaytan, ikiwa kama Allah amekadiria kwa wao hawa wazazi wawili katika ibada hii kupata mtoto, mtoto huyo adhuriki na shetani, adhuriki na shetani.
Sawa? Akaja maneno ya ahlul ilmi kama kina Nawawi na wengineo kwamba shetani hatakuwa na saitara ya jumla kwa mtoto huyu, pamoja na kwamba shetani anamchezea mwanadamu, lakini hataweza kumtawala mtoto huyu kwa baraka ya kuanza kusoma, kuanza kufanya ibada hii kwa jina la nani? Kwa jina la Allah. Hata kwenye kula imekuja sunna kwa mtu anayeanza kusema bismillah, hata kama alisahau kusema mwanzoni, basi kwa kusema tu bismillah, shetani kama alishirikiana naye kula, anatapika chakula alichokula kwa kusema bismillah. Wazi eh? Tayeb. Kwa hiyo inapendelewa mambo mazuri kuanza kwa kusema bismillah. Naam.
Nilisoma kwenye tafsiri ya Ibn Kathir sema azungumzia hii be katika bismillah kwamba inatumia inaingia hapa kama ni msaada, unaweza kusema kwa msaada.
Naam. Kwa msaada Mwenyezi Mungu. Ai abtadi'u bisti'anati min Allahi qira'ata hadhihi alqiraa, ninaanza kwa kutaka msaada kutoka kwa Allah kusoma hiki kisomo. Sawa? Hizi bei zina maana nyingi. Kuna babu sababia, sawa? Yani kwamba bei imekuja kwa ajili ya kuonyesha sababu, na hii bei imekuja kwa ajili ya isti'ana, kutaka msaada kwa yule ambaye umemtamka jina lake. Wazi eh? Tayeb. Akasema Ar-Rahmani Ar-Rahim ismani dallani ala annahu ta'ala dhur-rahma al-wasi'a al-'azima allati wasi'at kulla shay. Haya ni majina mawili yenye kujulisha kwamba Allah mtukufu ni mwenye rehma ambayo ni pana iliyokuwa kubwa, ambayo rehma hiyo imekusanya na imekizunguka kila kitu. Wa ammat kulla hayyin, neema hiyo imekienea kila kilichokuwa hai, kila kilichokuwa hai. Wazi eh? Wakatabaha lilmuttaqina almuttabi'ina lianbiyaihi wa rusulihi, akajifaradhishia neema hiyo Allah kwa waja wake wacha Mungu ambao wanawafata mitume yao, yani wanawafata manabii wao pamoja na mitume wao. Fahaulai, basi hawa wafuasi wa mitume na manabii, lahumur rahmatul mutlaqa, wao wana rehma ya jumla. Wazi eh? Wa man adahum, na wasiokuwa wao, falahu nasibun minha, wao wanapata fungu fulani la rehema hiyo. Tuelewana? Baadhi ya ahlul ilmi wamefasiri neno hili kwa kusema hivi, Ar-Rahman ni rehma ambayo inaenea wema na waovu, na Rahim ni rehma ambayo Allah ameiandaa maalum kwa ajili ya waja wake wema kesho akhera. Wazi eh? Na tafsiri haikingani sana na tafsiri aliyoeleza hapo Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi. Naam.
Yani Rahmani hapo inafidisha kwamba ni habari,
Hapana, ni sifa, ni sifa kama ulivyosema bismillah.
ni sifa eh?
Angalia hii ba ni harfu jarri, ismi itakuwa ni ismu majrur bil ba wa huwa mudaf, Allahi lafdh aljalala mudafu ilayhi, mudafu ilayhi. Wazi? Tayeb. Arrahmani itakuwa ni sifa ya lafdh aljalala, Arrahimi itakuwa ni sifa ya lafdh aljalala. Kwa hizi mbili ni sifa thani lillahi tabaraka wa taala, fahuwa arrahman wa huwa arrahim. Wazi? Tayeb. Anasema Sheikh Abdurrahman Nasir As-Saadi, wa'lam, najua anna min alfawaid almuttafaqi alayha, anna min alfawaid almuttafaqi alayha, hakika katika faida ambazo zimekubaliana juu yake faida hizo, baina salafi lumma wa a'immatiha, kati ya masalafi wa umma huu na maimamu wake, al-imanu billahi wa sifatihi, ni kumwamini Allah pamoja na sifa zake. Yani hapa kana kwamba anasema al-imanu billahi wa asma'ihi, al-imanu bi asma'illahi ni kuamini.
Biasma'i.
Imekuja huko kwenu hivyo. Tayib, lafadhi yangu kitabu changu imekuja al-imanu billahi wa sifatihi. Tayib, al-imanu bi asma'illahi wa sifatihi ni kuamini majina ya Allah tabaraka wa taala pamoja na kuamini sifa zake. Na hii ni itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa na ni itikadi ya Salafu Salih kwamba tunaamini majina ya Allah pamoja na sifa. Majina ya Allah dalili yake walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha Na yeye Allah ana majina matukufu, basi muombeni kutokana na majina hayo matukufu. Dalili ya sifati qauluhu ta'ala qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Kwa sababu ya kuteremka ya hii ni washirikina kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sif lana rabbak, tuelezee Mola wako yukoje. Sawa? Amin zabardajin huwa, je, Mola wako anatokana na madini matukufu, madini ya thamani ya zabardaj? Akashusha Allah tabaraka wa taala aya hizi, walidai sifa za Allah, jawabu likawa kul huwa Allahu ahad, sifa za Allah ni hizi, sema yeye Allah ni mmoja, Allahu samad, yeye Allah ndio mkusudiwa wa haja, lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala kuna yoyote ambaye anafanana na Allah tabaraka wa taala. Ikawa ni jawabu la swali juu ya sifa za Allah tabaraka wa taala. Hii ni dalili ya sifati kutoka ndani ya Qur'an. Ama ukiangalia kwenye sunna, adilla mutawatira katika mlango huu asma wa sifati. Tuelewana vizuri? Tayeb. Faqala wa ihkamu sifati, na kuzihukumu sifa za Allah, yani kuzithibitisha sifa za Allah tabaraka wa taala. Fayu'minuna mathalan, hawa salafu salih, masahaba na wale waliofuata wao kwa wema, kwa mfano wao wanaamini bi anna rahmani rahim, kwamba jina hili Rahman na Rahim bimaana dhu rahma, yeye Allah ana rehma allati tasafa biha, rehma ambazo amesifikana nazo. Wazi almutaalliqatu bilmarhum, rehma ambazo zinaambatana na yule aliyorehemewa ambaye ni binadamu, amerehemewa akiwa hai kwa rehema ya Allah tabaraka wa taala anavuta pumzi, kwa rehema ya Allah tabaraka wa taala anapata riziki, kwa rehema ya Allah tabaraka wa taala anaweza kufanya analolitaka lililopo katika mipaka ya uwezo wake. Wazi? Naam. Wakati huo huo Allah tabaraka wa taala ameandaa rehema yake maalum kwa wale ambao wameishi kwa wema hapa duniani, rehema hiyo wataipata kesho akhera. Ama wale ambao hawakuishi vizuri hapa duniani kwa kumtii yeye na kufuata mitume wake, rehema ya Allah itawagusa hapa hapa duniani. Akhera kesho atakuwa na ghadhabu ya Allah tabaraka wa taala, aadhana Allahu min sharri dhalik. Wazi? Tayyib. Faqala fanni'amu kulluha, neema zote, atharu min athari rahmatihi, ni athari kutokana na athari ya rehema zake. Wa hakadha fi sairi lasmai, na utasema hivi hivi katika sifa nyingine. Ukisema alimun, kwa ilmu yote iliyopo ni katika athari ya elimu ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Ukisema razaqu, riziki zozote unazoziona ni athari ya riziki yake Allah tabaraka wa taala. Hakuna yoyote ambaye ana ujuzi uliokuwa haupo kutokana na ujuzi wa Allah tabaraka wa taala. Wama utitu min alilmi illa qalila, hamkupewa nyinyi katika elimu isipokuwa ni chache mno, kama ilivyokuwa inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin, hakika yeye Allah ndiyo mruzuku tena mwenye nguvu ambaye hana upinzani katika nguvu yake ya kutoa riziki. Wazi eh? Yani hii ni athari ya sifa za Allah tabaraka wa taala katika maisha mwanadamu. Maisha yote mwanadamu yanatokana na sifa za Allah tabaraka wa taala pamoja na majina yake. Wazi eh? Hana kipengele ambacho ananufaika nacho mwanadamu isipokuwa ni athari ya majina na sifa za Allah tabaraka wa taala. Naam. Yuqalu fil alim, panasemwa katika sifa ya Allah kuwa ni mjuzi, innahu alimun dhu ilmin, yeye ni mjuzi tena mwenye elimu. Ya'lamu bihi kulla shay'in, kwa elimu hiyo anajua kila kitu. Qadirun, tena yeye ni mwenye uweza. Dhu qudratin, ambaye anauweza. Yaqduru ala kulli shay'in, kwa kudra yake anaweza kila kile ambacho anakitaka. Wazi eh? Na uwezo wa mwanadamu ni athari ya uwezo huu wa Allah tabaraka wa taala, akampa uwezo wa baadhi ya mambo kwa ajili ya rehema yake kumsaidia kuishi hapa Duniani. Wazi. Hii ni tafsiri ya kauli ya Allah tabaraka wa taala, bismillahi arrahmani arrahim. Tuko pamoja hapo? Bismillahi arrahmani arrahim. Ama kauli ya Allah tabaraka wa taala, alhamdulillah. Ma maana alhamdulillah? Nini maana alhamdulillah? Huwa thanau ala Allah bisifati alkamali wa biaf'alihi ad-da'irati baina alfadli waladli. Tukisema alhamdulillah, huwa thanau ala Allah, tunamsifia Allah tabaraka wa taala bisifati alkamali, kwamba yeye ana sifa za ukamilifu zinazotupelekea tumshukuru kutokana na sifa hizo za ukamilifu kwa kila kile tulichonacho sisi waja wake. Kwa kila kile tulichonacho tunaelekeza shukrani zetu kwa Allah tabaraka wa taala. Wa biafalihi, na pia tunamshukuru kwa yale matendo yake ad-dairati baina alfadli waladli, ambayo matendo yake yote yanazunguka katika kufadhilisha pamoja na uadilifu. Falahu alhamdul kamil, basi yeye anashukuriwa shukurani kamilifu bijamii wujuhi, kwa njia zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametufadhilisha sisi waja wake, tunatakiwa kumshukuru yeye peke yake. Tayeb, alhamdu hii inaegemezwa alhamdulillah, tunamshukuru Allah rabbil alamin kwa ulezi wake wa walimwengu wote. Kana kwamba shukurani hii imeelekezwa kwenye jambo maalum ambalo jambo hilo maalumu linakusanya kila tasarufati za mwanadamu. Wazi. Rabbil alamin, tunamshukuru yeye kwa sababu ni mlezi wa walimwengu wote. Wa ma maana alalam? Ma maana alalam? Kullu ma siwa Allah fahuwa alam, kila kilichopo kisichokuwa Allah ni alam. Kwa hiyo yeye Allah Rabbul alamin ni mlezi wa kila kile kilichopo ukitoa nafsi yake. Wazi? Tayeb. Mbingu zilivyoumbwa zina tabia ya kutembea. Kitu gani kinatembeza mbingu? Ulezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazi? Tayeb. Ardhi kuna wakati inakufa, halafu inahitaji uhai. Uhai wake unapatikana kutokana na nini? Maji. Maji nayo yanatembea kutokana na amri ya nani? Allah tabaraka wa taala. Tayeb. Hivi vyote huwezi ukatafuta mashine ikavitembeza hivi, huwezi ukafanya chochote ikasaidia katika mzunguko wa viumbe hivi. Ni Allah tabaraka wa taala Rabbul alamin. Yeye ndio mlezi wa amri wa makatazo katika vile vyote ambavyo vilivyopo kwa ajili ya maisha mwanadamu na kwa ajili ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunaposema alhamdulillah,
Alamu bimaana makhluki.
kullu ma siwa Allah, unaweza ukasema ni makhluqat, ni kila kilichopo kisichokuwa Allah tabaraka wa taala, viumbe vyote ni alam.
Na makhluq.
Wazi eh? Tayeb. Ar-Rabbu huwa al-murabbi, maana Rabbu ni yule mlezi, jamia alalamin, ambaye amelea ulimwengu wote, wa hum man siwa Allah, na hawa waliokusudiwa hapa walelewa ni wale asiyokuwa Allah, ni wale asiyokuwa Allah. Ukimtoa Allah, kila kilichopo ni alam, kila kilichopo ni alam. Akasema Al-Allama Nasir Saadi akasema bikhalqihi iyahum, miongoni mwa ulezi wake ni kule yeye kuwaumba viumbe hao, wa i'dadihi lahum al-alat, na kuandalia wao vitendea kazi, wa in'amihi alaihim, na kuwaneemesha wao bini'ami al'azima, katika neema kubwa. Wallahi hivi jamani, leo hii wanasema kwamba watu wasitegemee kilimo cha kumwagilia, wasitegemee mvua, wasitegemee mvua, wategemee kilimo cha kumwagilia, kwa sababu ukilima kwa kutegemea mvua tu unajibana katika kipato cha mazao. Tayeb, unapomwagilia unatumia nini? Yanatoka wapi? Hii mvua hii ndio inakwenda kwenye mito. Hii mvua inazama ardhini, inatengeneza chemchemi. Hata kama utasema mimi nimemwagilia kwa chemchemi niliyochimba, maji haya haya Qul araaitum in asbaha ma'ukum ghaura, sema Muhammad, waambie watu wako, mnaonaje mkipambaukiwa na asubuhi halafu mmeamka maji yenu yote ghaura, hayapo tena. Faman yatikum bima'in ma'in, ni nani atakayekuleteeni maji mengine? Nani atakuleteeni maji mengine? Ulezi wa Allah tabaraka wa taala. Akasema afara'aitum ma tashrabun, nielezeni kutokana vile ambavyo mnakunywa. A antum anzaltumuhu min almuzni, hivi ni nyinyi ambao mmeteremsha kutoka mbinguni? Am nahnu almunzilun, au mimi Allah ndo ambaye nimeteremsha? Jibuni na ufedhuli wenu na ujeuri wenu wanadamu. Haya maji mnayokunywa nyinyi ndio ambao mmeteremsha, mkaapa majina Kilimanjaro, maji ya daraja ya juu, uhai, maisha kadha wa kadha, lakini nyinyi ndio ambao mnateremsha kutoka mbinguni. Unaona? Na haya maji kuna wakati yanakuwa ni adhabu. Sasa hivi atumike kama neema na watu wafanye wanavyotaka, lakini kuna wakati anageuka anakuwa ni adhabu. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, tukafungua milango ya mbingu kwa maji yenye kububujika. Wafajjarna al-ardha uyuna, tukaipasua ardhi kutoka maji. Faltaqa al-ma'u, yakakutana maji, mengine yanatoka mbinguni, mengine yanatoka wapi? Ardhini. Ala amrin qad qudir, katika amri ambayo tayari imekwisha kukadiriwa. Anakwenda wapi mwanadamu katika mazingira hayo? Sawa? Mtoto wa Nuhu alipoambiwa na babake kwenye tukio hili, irkam maana, panda pamoja nasi kwenye jahazi. Jawabu akasemaje? Saawi ila jabalin ya'simuni min alma, nitapanda kwenye jabali litanikinga na maji. Babake akasemaje? La asima alyawma min amrillah, hii leo ni amri ya Mwenyezi Mungu, hakuna kinga yoyote, panda kwenye jahazi. Akakataa, fakana min alhalikin, akawa ni katika kuangamia. Hapa Allah tabaraka wa taala akatoa tena amri, kila ya ardhi, kila ya samau abli'i ma'ak wa ya ardhi aqli'i. Sawa, ewe mbingu zuia maji yako, na we ardhi meza maji yako. Tuelewana? Waghidha alma'u, yakawa yamepotea maji. Wastawat ala aljudi, ile jahazi likaenda kusimama katika eneo ambalo linaitwa Judi. Tuelewana? Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Hapa maji yametumika kama nini? Neema moja ya Allah tabaraka wa taala inaweza ikatumika ikawa ni neema kubwa, lakini hiyo hiyo neema inaweza ikatumika ikawa ni adhabu. Pale tunaposema alhamdulillahi rabbil alamin, kuonyesha kushukuru hizi neema nyingi za Allah tabaraka wa taala zilizopo juu yetu, ambapo la in shakartum la zidannakum, mkishukuru nitakuzidisheni, wa in kafartum inna adhabi la shadid, ikiwa kama mnakengeuka basi adhabu yangu ni kali tena yenye kuumiza. Tuelewana vizuri eh? Tayeb. Wa in'amihi alaihim bin-ni'ami al'azima, na kule kuneemesha kwake Allah juu ya viumbe kwa neema zilizokuwa kubwa, allati lau faqaduha, neema ambazo laiti kama wangezikosa, lam yumkin lahumul baqa, wasingeweza kubakia. Si neema moja tumeitaja, qul araaitum in asbaha ma'ukum ghaura, semeni niambieni kwamba mkipambaukiwa na asubuhi maji yenu yote hayapo, faman yatikum bima'in ma'in, nani atakuleteni maji mengine? Tukichukua tukio hili kwamba asubuhi maji hakuna, wewe angalia picha kwamba ruvu ya juu au ruvu ya chini ikileta tabu, angalia kina mama wanavyodhalilika mabarabarani na ndoo zao za maji. Sasa mkiamka hakuna hata hayo maji ambayo mnaenda visima, hakuna, yote hakuna. Man yatikum bima'in ma'in. Kitini utasema utatayamma, lakini utayamma mwisho roho inakereka kwa kukosa maji. Unaenda haja utachukua dongo, lakini hakuna tena maji. Kisheria tutafanya ibada haya kwenye kunywa nako, kwenye kunywa na kupikia. Fama bihim, basi haikuwa kwa wao wanadamu, min ni'matin, kwa neema yote walionayo, famannihi ta'ala au faminhu ta'ala, ni kutokana na yeye Allah tabaraka wa taala. Wazi eh? Akasema Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi, wa tarbiyatuhu ta'ala li khalqihi naw'an, yale malezi ya Allah tabaraka wa taala kwa viumbe vyake yamegawanyika sehemu ngapi?
Mbili. Tuliposema Rabbul Alamin, malezi haya yapo sehemu mbili, sawa? Hamatun wa khassa, malezi ya jumla ambayo haya Allah amejiwajibishia kumlea kila yule makhluq, kila kiumbe analelewa malezi ya jumla, kutokana na kuwa yeye Allah amemuumba na amejidhamini kwamba yeye ndo atakayemsaidia katika maisha ya dunia, anamlea awe muovu awe mwema awe mbaya awe mzuri, Allah amejiwajibishia kuwahudumia hawa wote. Hii ni neema au tarbia amma, na kuna tarbia khasa. Tarbia khasa ambayo ni tarbiyatun imaniyatun, ni tarbia imania, ni malezi ya kiimani. Ile tarbia kwanza amma ni tarbiyatun kauniya, ni malezi ya ulimwengu, sababu Allah ameumba ulimwengu na kaumba walimwengu, anawalea yeye kwa neema yake. Lakini kuna tarbia khasa, tarbiyatun imaniya, ambayo hii inakuwa ni kwa waja wake maalum, wale ambao wamemkubali yeye wakawa wanamwamini yeye. Tuelewana eh? Fal'amma, malezi ya jumla, hiya khalquhu lilmakhluqin, ni kule kuwaumba kwake viumbe, wa rizqihim, na kuwapa kwake riziki, wa hidayatihim, na kuwaongoza kwake, lima fihi masalihihim, kuwaongoza kwake kuwapa maslahi yanayoweza kuwaishisha hapa duniani. Sio kuwaongoza katika imani, kuwaongoza katika kujua kwamba nikifanya hili nitazalisha hiki. Sawa? Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni na vile mnavyovifanya pia kaviumba. Hii ni tarbia amma. Wazi eh? Akasema allati fiha baqa'uhum fi dunya, tarbia ambayo inawafanya wabakie katika maisha ya dunia. Wal khassa, ama malezi maalumu, tarbiyatuhu liauliyaihi, ni malezi yake Allah kuwalea viumbe wake wale watukufu, wale mawalii wake. Fayurabbihim bil iman, hawa anawalea katika iman. Wayuwafiquhum lahu, na anawafikisha katika imani hiyo. Wayukamiluhum, na anawapa ukamilifu katika maisha yao, kwa maana kwamba mtu anayeishi kiimani anakuwa anaishi katika ukamilifu wa wanadamu, na ule mtu ambaye anaishi kimasia anaishi katika mazingira sio ukamilifu wa binadamu. Ndio hapa ikatamkwa ulaika kal an'am, hawa ni kama wanyama vile, bal hum adallu, wao wamepotea zaidi kuliko wanyama, kwa sababu ya tarbia ya kilimwengu. Ama tarbia hii ya kiakhira, binadamu wanaishi katika maisha yaliyokuwa bora kabisa, katika maisha yaliyokuwa kamilifu kabisa, kama vile muumba wao alivyokusudia. Wazi eh? Wayadfa'u anhum as-sawarif, na anawakinga yeye wao yale matata ya dunia, mazito ya dunia, usumbufu wa dunia. Wal awaiq alhaila bainahum wa bainahu, na anawaepusha vile vidhibiti ambavyo vinazuia baina yao na baina muumba wao. Allah anawafungulia yale mapazia yanawazuia baina yake yeye na wao, kuto kumjua yeye, kuto kumtumikia yeye. Allah waja wake wema anawaondolea vizuizi hivi, vikwazo hivi. Wazi eh? Haiq ni vikwazo, alhail vyenye kuzuia. Wazi eh? Tayeb. Wa haqiqatuha, ama tarbia hii khasa, hakika yake tarbiyatu tawfiqi likulli khairin wal isma, ni malezi ya kumwafikisha mja katika kila la kheri, wal ismatu min kulli sharri, na kumkinga kutokana na kila shari. Walaalla hadha almaana huwa sirru, na huenda maana hii ndiyo siri fi kauni akthari adhiyati alambiyai, kuwa nyingi katika dua za manabii bilafdhi rabbi, wametamka kwa lafdhi ya rabbi. Anasema Allah tabaraka wa taala kumnukuu mmoja mtume wake, rabbi la tadharni farda. Hud anasema rabbi la tadharni farda, ewe Allah rabbi usiniache mimi ni mpweke. Sawa. Alipokuwa anamnukuu Nabiullah Nuh alayhi salam, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Sawa. Alipomnukuu Ibrahim na Ismail, rabbana taqabbal minna innaka samiu al-alim. Tuelewana? Innaka anta samiu al-alim. Tuelewana? Mitume wengi dua zao zinatangulizwa na neno rabbi.
Kana kwamba wanafanya itiraf ya ule ukiwa wao, upweke wao, ule udhalili wao walionao juu ya Allah tabaraka wa taala. Tuelewana? Tayeb. Fa inna matalibahum kullaha, kwa sababu maombi yao yote dakhilatun tahta rububiyatihi alkhassa, maombi yao yote yanacheza katika malezi maalumu ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye hawa sikawachukua akawatuma. Kwa hiyo hawa wana tarbia khasa, kwa sababu wana tarbia khasa, maombi yao yakawa rabbil alamin, rabbul alamin, kwa yeye Mola wa ulimwengu wote. Tayeb, tukisema alhamdulillahi rabbil alamin, Kiswahili fasaha tunasemaje maana yake? Shukurani zote njema zinamstahiki Allah rabbul alamin, ambaye yeye ni mlezi wa ulimwengu wote. Angalia hapa, alhamdulillah, shukurani zote njema zinamstahiki Allah rabbul alamin, mlezi wa ulimwengu wote. Kana kwamba ile tarbia yake ya ulimwengu, jibu letu sisi kwake yeye alhamdulillah. Naona mfumo mzuri wa Qur'ani huu. Alhamdulillah, man huwa Allah? Rabbu. Madha rabba jamia alalamin. Shukrani njema zote zinamstahiki Allah. Allah ni nani? Rabbu. Amefanya tarbia gani? Jamia alalamin, bi jamii ni'ami, kwa neema zote tunamwelekezea yeye shukurani. Tuelewana eh? Tayeb. Maneno haya anapoyasoma mja yaambatane na haqiqatu al-i'tirafi bi tarbiyati llahi lahu, ambatane na uhakika wa kufanya itiraf ya malezi ya Allah tabaraka wa taala juu yake. Tuko pamoja jamani? Hivi kuna nani kati yetu ambaye kupitia tumboni kwa mama? Kitu gani ambacho kinakinga? Kitu gani ambacho kinasaidia ndani ya tumbo la mama? Angalia uhodari tunaofanya baada ya kuzaliwa. Naambiwa maziwa ya mama kinga tosha kwa mtoto. Angalia ibara hizi. Maziwa sio nini, ibara tamu nzuri, uji wa ulezi una haya yote tumboni nako. Ukisema wa mjini kwamba si una kliniki, una ultrasound, na ule wa shambani na anatoka tena na afya nzuri safi kabisa kuliko wa mjini. Wa mjini madawa kila wakati sio nini, lakini ule mjini akishazaliwa tu miezi miwili mitatu, ugali wa dona, ugali wa sembe, anakwenda vizuri. Tuelewana vizuri? Hii ni tarbia ya Allah tabaraka wa taala. Haya ambayo tupo nayo tumefikia katika hatua za iktishafu ya ulimwengu, haya yanazidisha imani, yanazidisha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini bahati mbaya, kadri ya vile watu wanapofanya iktishafu wanazidi kukaa mbali ya Mwenyezi Mungu. Uvumbuzi huu unazidi kuweka mbali ya Mwenyezi Mungu. Lakini hakika al-imanu yad'u, al-ilmu yad'u ila al-iman, elimu ya sawa inamwitia mtu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayyib, baada alhamdulillahi rabbil alamin, fadalla qawluhu rabbil alamin, limejulisha tamko la Allah rabbil alamin ala infiradihi bil khalqi wat tadbir, kwamba Allah amejipwekesha katika kuumba na kupangilia, wa ni'ami wa kamali ghinahu, na amejipokesha katika neema na amejipokesha katika kukamilika ule utajiri wake, wa tamami faqri alalamina ilayhi, pana ishara ya ukamilifu wa ufakiri wa ulimwengu juu yake, bikulli wajhin wa i'tibar, kwa njia zote na mazingatio yote, kwa njia zote na mazingatio yote. Yani kana kwamba katika aya hii kuna ishara tauhidu rububiyya, pana ishara tauhidu ar-rububiyya, tuelewane, ya kufanya itiraf ya masala ya nini, ya al-khalqu wat-tadbir, al-khalqu wat-tadbir. Tunaposema rabbul alamin huwa alladhi khalaqahum jami'uhum au jami'ahu, yeye ndo amewaumba wote kwa ujumla. Wazi eh? Tunaposema rabbil alamin, yeye ndo mleaji, hapa pana ishara tadbir, upangiliaji wa vitu, sababu yeye ndo aliyoumba na yeye ndo ambaye anapangilia kila kitu kwa hali yake na kile kinachofanana na ile hali aliyonayo. Wazi ya ikhwan, kwa kuna tauhid rububiyya kwa katika masala ya khalqu na tadbir. Kwa sababu tunapozungumzia tauhid rububiyya tunakusudia vitu vingapi? Alkhalqu, almulku watadbir. Alkhalqu walmulku watadbir, uumbaji, kumiliki alichokiumba na kukipangilia kile alichokiumba, masalihi yake yote na mafasidi yake Yote wazi eh? Tayeb, akasema maliki yaumiddin, maliki yaumiddin. Angalia, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ni Rabbul Alamin, ametulea, ametuumba, akatupangilia maisha yetu ya duniani, halafu baada hapo atatufisha. Huyu huyu tuliomshukuru, Maliki yaumiddin, ndio mwenye kumiliki hata siku hiyo ambayo itakuwa sehemu yetu ya pili ya maisha. Sehemu yetu ya pili ya maisha akhira, yeye ndo mmiliki wa siku ya Kiyama. Wazi eh? Anasema Malik huwa man ittasafa bisifati lmulki, yeye ndo ambaye amesifika kwa sifa ya kumiliki, allati min athariha, sifa ambayo katika athari zake, an yamura wa yanha, athari za kuwa yeye ndo mmiliki wa siku ya malipo, mmiliki ya siku ya malipo kuwa ni mwamrishaji na mkatazaji. Mwenye kutii maamrisho atalipwa mema, na mwenye kujikomesha na makatazo pia anastahili kulipwa mema. Ambaye atavunja maamrisho na akavunja mipaka ya makatazo ataenda kulipwa mabaya siku hii ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa ajili ya malipo. Naeleweka vizuri hapo? Tayeb. Wayuthibu wayuaqib, analipa na anaadhibu. Wayatasarrafu bimamalikihi, na anafanya kwa wale anaowamiliki, bijamii anwa'i tasarrufat, kwa kila kile anachokitaka kukifanya. Wa asnaful mulki liyaumiddin, na yeye ana namna zote za umiliki wa siku ya dini, siku ya Kiyama. Wa huwa yaumul qiyama, hii siku ya dini ni siku ya Kiyama. Yauma yudhanu nnasu, siku ambayo atakaribisha watu, fihi bi'amalihim, ndani ya siku hiyo kwa matendo yao walioyafanya, khairuha wa sharruha, kwa kheri ya matendo hayo au shari yake. Lianna fi dhalika alyawm, kwa sababu ndani ya siku hiyo yadhharu lilkhalqi, yudhhiru lilkhalqi tamama adh-dhuhur, yadhharu lilkhalqi tamama adh-dhuhur, atajidhihirisha yeye Allah kwa viumbe wake ukomo wa kujidhihirisha, sawa, au atadhihirisha kwa waja wake ukomo wa kudhihirisha kamala mulkihi wa adlihi wa hikmatihi, ukamilifu umiliki wake, uadilifu wake na hikma yake. Wanqita'u amlaki alkhalaiqi, na atadhihirisha kukatika ufalme wa viumbe. Hatta innahu yastawi fi dhalika alyawmi, mpaka itakuwa watakuwa sawasawa ndani ya siku hiyo almuluku warraaya, wafalme na wale wanaowamiliki wafalme, walabidu walahraru, watumwa pamoja na waliokuwa huru, kulluhum mudhinuna li'azamatihi, wote hawa watakuwa ni wenye kunyenyekea kutokana na utukufu wake. Khadi'una li'izzatihi, watakuwa ni wenye kunyenyekea kwa utukufu wake. Muntadhiruna limujazatihi, wakiwa wanasubiri malipo yake. Rajuna thawabahu, wakiwa wanatarajia thawabu za Allah tabaraka wa taala. Khaifuna min iqabihi, wakiwa wanaogopa adhabu ya Allah jalla wa ala. Falidhalika husina bidhikri au hussa, usahihi wa neno hilo. Kwani ulipo hussa
Naam, خصة ndio kwa khair.
kwa khe, kwa khe. Kwangu mimi kuna khata matbai imekuja khe, sadi na nuni, na hii ni makosa. Na usahihi hussa bidhikri, imehusishwa siku hiyo kwa kutajwa kwa mazito yake yatakayokuwepo, sababu hizi siku zote mmiliki wake ni nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa nini aseme maliki yaumiddin? Ni mmiliki wa siku ya Kiyama. Khussa bidhikri bihawaqibi dhalika alyawm, imetajwa kwa sura maalum kwa yale yatakayotokea siku hiyo ya Kiyama, yale yatakayoambatanishwa na siku hiyo ya Kiyama. Mazito wallahi, siku hii hata wale wajeuri watakuwa wacha Mungu. Je, ucha Mungu wao utawafaa siku hiyo? Kwa ule ujeuri waliofanya kabla siku hiyo hautawafaa. Aina aljabbarun, atatamka Allah ni wale wapi, wako wapi wale waliokuwa majabari katika mgongo wa ardhi? Wako wapi? Hakuna atakayejitokeza hata mmoja. Tuelewana? Wale wadhaifu watasema haulai alladhina adalluna, Ewe Allah, hawa hapa ndio waliokuwa wanatupoteza. Faatihim adhaban dhifan fi nnar, wape wao ziada adhabu mara hizi ndani ya moto. Hii ni kutapatapa, kutapatapa, lakini kutapatapa huko hakutasaidia. Yale aliyotenda kila mmoja atakuwa malipo yake kwa mujibu wa yale matendo aliyoyatenda. Tayeb, wa illa, na kama sio hivyo kuhusisha siku hiyo kwa kutajwa, fahuwa almaliku liyaumiddini, yeye ni mmiliki wa siku hii ya Kiyama, wa ghairihi min alayami, pia yeye ni mmiliki wa masiku yote mengine katika masiku. Na kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Asili ya maneno haya jamani yalikuwa hivi, sikiliza, kwa mfumo wa kawaida wa lugha ya Kiarabu ulikuwa hivi: na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka. Mfumo wa kawaida wa lugha ya Kiarabu ulikuwa hivyo, kwa sababu desturi inakuja fi'ili, alafu inakuja fa'ili, alafu inakuja mafuulu bihi. Hii neno iyyaka ni mafuulu bihi, na'budu faili wake ni mustatir, takdiruhu nahnu, tunaabudu sisi, tunaabudu nini? Iyyaka, wewe tu. Tuelewana vizuri? Tayeb, kwa nini Allah atangulize mafuulu kabla fa'il, kabla fi'ili na faili wake? Kwa nini? Hapo Mwenyezi Mungu amekusudia kitu kimoja. Watu wa lugha wanasema hivi, taqdimu ma haqquhu at-ta'khiru yufidu al-hasr. Taqdimu ma haqquhu at-ta'khir, kukitanguliza kile ambacho haki yake haswa kuchelewa kunafidisha kudhibiti maana. Kunafidisha nini? Kudhibiti maana. Tuelewana? Katika turku al-hasri wal-qasri ni kufanya takdimu ma haquhu ta'khir. Katika njia nne za kutengeneza hasr, kudhibiti maana na kasr, tuelewana? Katika njia nne za kudhibiti maana mojawapo ni takdimu ma haquhu ta'khir, kukitanguliza kile ambacho kina haki ya kuchelewa. Yaani hapa Allah tabaraka wa taala angesema hivi, naabudu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, maana yake singekuwa ya ukamilifu kama alivyosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Angesema hivi, na'budu iyyaka, tunakuabudu wewe, wa nasta'inu iyyaka, na tunakutaka msaada wewe. Ingekuwa maana yake haipo ya ukamilifu kama vile alivyosema iyyaka na'budu, kwamba ni wewe peke yako tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na msaada wetu ni wewe peke yako tunakuomba msaada. Maana hii inadhibiti zaidi kuliko maana kusema na'budu iyyaka. Uliposema na'budu iyyaka ilikuwa inatosha kupatikana vingine vinavyoabudiwa kwa ibara hii, lakini ukisema iyyaka na'budu hakiingiwi chochote kingine ambacho kinaabudiwa na wala kiingii chochote ambacho kinaombwa msaada. Tumeelewana vizuri hapo hivyo? Ai nakhussuka wahdaka bil ibada, tunakuhusisha wewe peke yako katika kukuabudu, wal isti'ana, na kukuomba msaada. Lianna taqdima al-ma'muli, kwa sababu kutanguliza mafuulun bihi, maamulu ni mafuulu ya sawa, kutanguliza maamulu dhidi ya amili wake, yufidu al-hasri, kunafidisha kudhibiti maana, wa huwa ithbatu al-hukmi lilmadhkur. Huko kudhibiti maana manake ni nini? Kuthibitisha hukumu kwa kile kilichotajwa. Hapa hukumu inayozungumziwa ni ya ibada. Tunathibitisha hukumu ya kuabudiwa kwa kile kilichotajwa ambaye ni nani? Allah tabaraka wa taala. Wazi eh? Wa nafyuhu amma adahu, na kupinga hiyo hukumu kwa asiyekuwa huyo aliyotajwa. Tunapinga hukumu ya ibada kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, baada ya kuwa tumethibitisha hukumu ya ibada kwake yeye peke yake. Fakaannahu yaqul, kana kwamba hapa Allah amesema na'buduka wala na'budu ghairak, tunakuabudu wewe tu wala tuabudu asiyekuwa wewe. Wanasta'inu bika, na kutaka msaada wewe, wala nasta'inu bighairika, wala tutaki msaada kwa asiyekuwa wewe. Wa taqdimu al-ibada ala al-isti'ana, kutangulizwa ibada. Tunasema iyyaka na'budu, wewe tunakuabudu, sawa. Wa iyyaka nasta'in, na wewe tu tunakuomba msaada. Imetangulizwa ibada halafu ikatajwa kutaka msaada.
Haikuwa msaada ni sehemu ya ibada? Kutaka msaada haikuwa ni sehemu ya ibada? Naam, kutaka msaada ni sehemu ya ibada. Kwa nini imetajwa tena kutaka msaada wakati ilikuwa naabudu inatosha? Wazi. Anasema Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi, wa taqdimu al-ibada ala al-isti'ana, kutanguliza neno la ibada juu ya kutaka msaada, min babi taqdimi al-am ala al-khas, ni katika mlango wa kutanguliza kile cha jumla juu ya kile maalum. Ni mlango wa kutanguliza kile cha jumla juu ya kile maalum. Ina maana sisi tulikuwa tunatosha kusema wa iyyaka na'budu, inatosha ndani yake ingie isti'ana, kwa sababu isti'ana ni far'u au naw'un min anwa'i ibada, sampuli katika sampuli za ibada. Tuelewana eh? Tayeb. Kuja kuitaja tena hii ina maana pana ya kuonyesha namna gani tunatakiwa misaada yetu yote tuelekeze kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Tuelewana vizuri ya ikhwan? Wazi eh? Naam.
Ndio.
Ina maana kwamba ilikuwa inatosha si tuseme wewe peke yako tunakuabudu, ndani yake ilikuwa ina msaada kwa lile tamko kwamba wewe peke yako tunakuabudu, ndani yake ilikuwa ina nini? Ina msaada. Lakini tatizo lililopo au uzuri uliopo wa mfumo wa maneno haya ni hivi, kwa sababu watu wengi katika mlango wa msaada unazalisha ibada. Watu wengi katika mlango wa msaada unazalisha nini? Ibada. Kwa sababu huu msaada unazalisha ibada, pakaja tamko la msaada ili ionekane hata msaada huu pia atakwa nani, ili ibada yote ibakie ya Allah tabaraka wa taala. Unaona mfumo mzuri wa maneno ya Mwenyezi Mungu ukielewa. Tuelewana? Tayeb. Wa ihtimaman, amefanya hivyo kwa kuonyesha umuhimu bitaqdimi haqqihi ta'ala ala haqqi abdihi, kwa kutanguliza haki yake yeye Allah, kwa sababu iyyaka na'budu, wewe tu tunakuabudu. Hii ni haki ya kutoka kwetu sisi kumfanyia Allah. Wa iyyaka nasta'in, na wewe tunakuomba, wewe peke yako tunakuomba msaada, ni haki yetu sisi tunaomfanyia nani? Ya haki yetu sisi anayotufanyia nani? Allah. Tunamuomba msaada atusaidie sisi, atupe sisi. Mwenye kunufaika hii ni nani? Sisi. Wakati ile ibada ni kumweka Allah kwenye sehemu yake. Kwa hiyo lile la maslahi zaidi la ibada, yule Allah anapata uungu wake kwetu sisi. Ametanguliza haki yake, halafu akaleta msaada ambayo ni haki yetu sisi kutoka kwake. Si tumeelewana vizuri hapo? Amewajibisha Allah kwetu sisi ibada, ni haki yake hiyo, na amewajibisha kutoka kwake yeye kwetu sisi kutusaidia. Akatanguliza haki yake yeye kwanza, iyyaka na'budu, halafu ifuate haki yetu sisi. Kwa tumtekelezee sisi ibada ili atupe, halafu wewe unataka msaada wa Allah kuabudu taki. Hii ni vipi jamani? Kwani ni nani analipwa kwanza mshahara kabla kufanya kazi? Wapi? Mbeleka.
Kwa hiyo hapa imekuja ni vitu viwili yani. Kwanza ibada.
Halafu kisha dua,
Kwa hiyo unatakiwa kwanza utangulize ibada alafu
umwabudu yeye, halafu kisha utake kutoka kwake. Wewe utaki ibada afu unaomba. Hii ni adabu ya wapi? Hii ni adabu ya wapi? Kuna nani analipwa kabla kufanya kazi? Yapo malipo hayo? Kwa hiyo ni faida ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe tu tunakuabudu na wewe peke yako tunakuomba msaada.
2 kamili.
Bado leo kuna darasa kule au usulu sunna. Wacha tumalizie kipengele hiki.
Kidogo mwanangu.
tungemaliza tu.
Tumalizie kipengele hiki kwanza. Wal ibada ismu jami'un lima yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-a'mali wal aqwali adh-dhahirati wal batina. Nini maana ibada? Hii ni taarifa ya ibada. Na amesema nani taarifa hii? Ni nani mwenye taarifa hii?
Sheikh Islam Ibn Taymiyyah.
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah arrafa al-ibada bihadhihi al-ibara. Al-ibadatu huwa ismun jami'un, ni jina lenye kukusanya likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, kwa kila kile anachokipenda Allah na anakiridhia, min al-aqwali, katika maneno, wal a'mali, na katika matendo, adh-dhahira, yale yanayodhihiri, wal batina, na yale ambayo yaliyojificha. Lakini maana ibada ni pana zaidi kuliko hii, eh? Ni pana zaidi kuliko hii.
Yani ibada katika lugha ndio inakusanya maana yake kamilifu. Al-ibada huwa tadhallul wal khudu', ni kujidhalilisha na kujinyenyekeza. In kana lillah, in kanat lillahi, ikiwa hii ibada ni kwa ajili ya Allah, ndio maana yake hii inakuja kuwa jamiu. In kana li ghairi llah fa huwa laysa bihadha albab, haitakuwa kwenye mlango huu. Tupo pamoja jamani? Tuelewana? Upo hapo yafi?
Maswali
Naam.
kuhusiana na swala hili la ibada, kuna shubha inatokea.
Aiyo.
Kuelewa ibada utaifahamu vipi? Ili iwe ni ibada useme kwamba hili imekuwa ni ibada.
Ibada hii ni ibada, aseme Allah, aseme Mtume, hiyo ndio ibada. Pasipokuwa na amri ya Allah wala amri ya Mtume hakuna ibada. Na hapa ikaja ibara nzuri kabisa ya watu wa usuli, wakasema al-aslu fil ibada at-tawaqquf hatta yarida dalil, asili katika ibada ni kukoma mpaka ipatikane dalili. Haijuzu kwa mtu kusema nafanya ibada mpaka kwanza itangulie dalili ndio hiyo ibada. Pasipokuwa na dalili kwanza, hiyo sio ibada. Wa in ra'ahu an-nasu hasanan, wa in ra'aha an-nasu hasanan, hata kama wataiona watu ni nzuri, sio ibada pasipo kutangulia dalili. Kwa hiyo mlango wa ibada inabidi ufungwe, mlango wa ibada inabidi ufungwe. Fungo wake ni nini? Qala Allahu qala Rasul, alkitabu was sunna. Tuko pamoja hapo? Tayeb. Wal isti'ana hiya al-i'timadu ala Allah. Maana nini? Maana isti'ana ni kumtegemea Allah tabaraka wa taala fi jalbi al-manafi', katika kuleta manufaa, wa daf'i al-madar, na kukinga madhara, ma'a thiqati bihi, pamoja na kuwa na uaminifu mkubwa kwa Allah, fi tahsili dhalik, una imani kubwa kwamba haya yanapatikana baada ya Allah tabaraka wa taala kutaka. Lau natamani umma unaoisoma aya hii ungejua maana hizi, lakini maana asafi shadid, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mkononi ana nini? Ana hirizi. Mnajua maana isti'ana? Mnaona maana nzuri ya isti'ana hii? ايش maana al-isti'ana? Ma maana al-isti'ana? Sikiliza ibara ilivyokuwa nzuri. Hiya al-i'timadu, maana ya isti'ana ni kuegemeza, kujiegemeza ala Allah ta'ala, kwa Allah tabaraka wa taala, fi jalbil manafi, katika kuvuta manufaa. Ukitaka manufaa ya kupate unajiegemeza kwa nani? Allah tabaraka wa taala, wa daf'i al-madar, na kukinga madhara. Sasa wewe unasema astainuka ya Rabb, wakati una isti'ana pamoja na hilizi, aina aina wa aina. Tunaelewana vizuri? Haiwezekani kawa na isti'ana ya lillahi hali ya kuwa na isti'ana vitu vingine. Wazi eh? Naam. Walqiyamu biibadati llahi walisti'anati bihi au walisti'anatu bihi, kusimamia ibada ya Allah wakati huo kutaka msaada wa Allah, huma alwasila lisaadati alabadiyya. Mambo haya mawili ndiyo njia inayokupelekea utukufu wa kudumu milele, utukufu wa kudumu milele mbele ya Allah tabaraka wa taala, ukiwa ni abid musta'inun lillah, mfanyaji ibada mwenye kutaka msaada wa Mwenyezi Mungu, unakuwa unajiwekea guarantee ya kupata utukufu wa milele duniani na kesho akhera. Wazi eh? Wanajatu min jamii shururi, na kujikinga au kuokoka kutokana na shari zote. Fala sabila ila najati, hakuna njia yoyote ya kupata kuokoka illa bilqiyami bihima, ila kwa yule atakayesimamia haya mawili, asimamie ibada, asimamie kutaka msaada kwa Allah. Wa innama takunu alibada ibada, jawabu la swali lako, hakika ilivyo ibada itakuwa ibada idha kanat ma'khudhatun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, itakapokuwa ibada hiyo imechukuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maqsudan biha wajha Allah, wakati huo imekusudiwa kutakwa aradhi za Allah, hiyo ndio ibada. Hebu pigia mstari maneno hayo, mata takunu liibada ibada, pigia mstari maneno hayo pamoja na taarifu ya ibada pamoja na taarifu ya isti'ana. Takuja kukuuliza darasa lijalo.
Ibara ngapi? Tatu. Ibara ya kwanza, ma taarifu al-ibada. Ibara ya pili, ma taarifu al-isti'ana. Ibara ya tatu, mata takunu al-ibada ibada. Mata takunu al-ibada ibada. Wakati gani ibada itakuwa ibada? Jawabu, itakapokuwa maakudhatun an rasulillah, imechukuliwa kutoka kwa mtume, maqsudan biha wajha Allah. Na hizo ndio sharti za ibada, Sharti za ibada al-ikhlas wal mutabaa. Wazi? Fabihadhaini al-amraini, kwa mambo haya mawili takunu ibada, ibada itakuwa ibada. Wa dhakara al-isti'ana au wa dhikru al-isti'ana, kutaja kutaka msaada, baada al-ibada, baada ya ibada, ma'a dukhuliha fiha, pamoja na neno isti'ana linaingia kwenye neno ibada, liihtiyaji al-abdi fi jamii ibadatihi ila al-isti'ana, kwa sababu ana haja mwanadamu katika ibada zake zote msaada wa Allah. Ana haja mwanadamu katika msaada, katika mambo yake yote, katika ibada zake zote msaada wa Allah. Hawezi kufanya ibada mpaka apate msaada wa Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo hapa mtu labda akaingia akasema, yani mbona sisi labda kwa maneno labda kama hii au Rahmani Rahim, kwamba anawanemesha wale waovu na wema.
Naam.
Labda ataja mtu iyyaka na'budu nasta'in, labda mimi mbona naomba napewa, tunaomba sisi wote tunapewa.
Naam.
Kwa maana hiyo hapa
Wema na waovu. Tayeb. Haya maneno yamethibitiwa na neno fupi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau kanat dunya ta'dilu janaha ba'udha, ingekuwa dunia inafanana thamani yake na ubawa wa mbu, lama akala alkafir, kafiri asingepata riziki. Kwa nini wanaomba wanapewa? Kwa sababu yeye Allah amejikalifisha kuulea ulimwengu pamoja na wema na waovu. Hii rahma amma, rahma amma, ndiyo maana wanakula. Lakini kuna rahma khasa, hawatakula hawa kwa thamani ya kile ile sehemu waliopo nayo, hiyo ya akhera. Hapa dunia, kwa sababu dunia yenyewe ni dhalili, chafu, yenye kunuka, ndio maana wote wanapata.
kwa hiyo inakuwa imekusudiwa ni wale watakaomwabudu Allah pasipo kumshirikisha na chochote.
Ndio hao watakaopata saadatul abadiyya. Sawa? Tayeb. Na je, kafiri akifanya wema analipwa wema? Kafiri akifanya wema analipwa duniani kwa kunjuliwa dunia yake, akifanya wema, kwa sababu hana malipo ya akhera. Na Mwenyezi Mungu amejiwajibishia kumpa kila mwenye kufanya badala, kwa sababu amejiwajibishia hivyo. Kafiri akifanya atapewa hapa duniani, ama muumini akifanya atapewa duniani na kesho akhera. Fa innahu in lam yu'inhu Allahu, kwa sababu huyu mja asipopata msaada wa Allah, lam yahsul lahu ma yuriduhu, hatapata yeye yale anayokusudia, min fi'li al-awamir, kama vile kutekeleza maamrisho, wajitinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo. Wazi eh? Kama Mwenyezi Mungu hakuwa pamoja na wewe, wallahi huwezi kufanya lolote. Angalia kauli ya Allah iliyopo ndani ya suratu An-Nur. Allah anasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, na kama sio fadhila za Allah zilizopo juu yenu na rehema yake, ma zaka minkum min ahadin abada, asingetakasika mmoja miongoni mwenu hata mara moja, kama sio fadhila za Allah na rehema zake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala katika ulezi wake wa ulimwengu wote amegawanyika sehemu kuu ngapi? Mbili. Malezi ya jumla, malezi haya anawalea wema na waovu, kwa sababu ameumba ulimwengu na vilivyomo. Kwa hiyo hii tarbia ambayo tunaiona, mlevi anapata chakula, anapata riziki, mzinifu, mwizi, hii ni tarbia amma, kwa sababu yeye ndo ameumba ulimwengu na kawaumba ulimwengu, kwa hiyo anawalea. Na tarbia khasa ni tarbiyatun imaniyatun islamiyatun akhlaqiyya, ni malezi ya Kiislamu ya kitabia njema ambayo haya yanatokana na malezi ya kiimani. Kwa Allah tabaraka wa taala katika ulezi wake wa ulimwengu analea kwa namna hizo mbili, na sisi waumini tunapata tarbia hasa, wasiokuwa waumini wanapata tarbia amma. Elewana? Naam. Na kwa maana hii pia imekuja katika neno lake Ar-Rahman Ar-Rahim, kwa maana Ar-Rahman inakusanya wema na waovu, rehema yake imekusanya wema na waovu duniani.
Arrahim ni rehema yake ambayo ni hasa kwa ajili ya waumini tu siku ya Kiyama. Wazi? Naam. Tulizungumza kuhusiana na neno iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Katika maneno hapa nani anaweza kutukumbusha kidogo? Katika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saleh.
Naam,
Ulisemaje?
nisema kwamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa maana ya kusema kwamba wewe tu ndio tunakuabudu na wewe tu ndio tunataka msaada.
Tuliongea maneno mengine hapo ya ziada kidogo ya faida
Maana ya ziada kwamba ilikuwa hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in imetangulia maf'ul bihi baada kabla ya fa'il, kabla ya fi'li yake.
kabla ya faida yake.
Kwa hiyo maana hii ina maana ya kudhibiti maana
Nafidisha kudhibiti maana. Tulisema hivi ikhwan, katika mfumo wa kawaida wa Kiarabu ili neno lingesemwa hivi na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, sababu mfumo wa kawaida wa Kiarabu inaanza kitendo, mtendaji, afu mtendewa. Sawa, hii ndio kawaida. Lakini ikitokea ametangulizwa mtendewa kabla ya kitendo chake na mtendaji, hii inafidisha maana maalum. Kwa si maana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kama maana na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka. Ingekuwa na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, ungekuwa kuna uwezekano kuabudu vingine. Lakini wenyewe watu wa lugha wanasema taqdimu ma haqquhu at-ta'khiru yufidu al-hasr, kukitanguliza kile ambacho kikawaida haki yake ni kucheleweshwa, kukitanguliza ambacho kile kawaida yake ni kucheleweshwa kunafidisha kudhibiti maana. Kwa hiyo tunaposema iyyaka na'budu, kimetanguliza kinachotendewa kabla ya kitendo chenyewe. Hii inafidisha kwamba maana yake ni ya ndani zaidi kuliko kusema na'budu iyyaka. Na undani wake ni vipi? Kwamba hakuna chochote kingine kinachoabudiwa, hamna chochote kingine tunachokiabudu isipokuwa wewe tu peke yako. Vile vile hakuna chochote ambacho tunakiomba msaada isipokuwa wewe peke yako. Unaona vizuri? Tayeb. Kwa hiyo tukatoa faida hapa, ingekuwa wale ambao wanaswali wanajua maana hii, basi ingekuwa hana ruksa kuswali mtu ambaye anahirizi, hana ruksa kuswali mtu ambaye anakwenda kutambikia mizimu, hana ruksa kuswali mtu ambaye anakwenda kuomba katika mapango na vitu kama hivi. Lakini hao wote wako misikitini na wanaswali, na ili neno alizungumza kwa njia ya wajibu mara 17 kila siku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wakati moyo wake umejaa isti'anat, umejaa ibadat shatta. Wazi? Tayeb. Tulizungumza neno kidogo pia kwenye neno nasta'in. Qudima al-ibada ala al-isti'ana. Limadha? Imetangulizwa ibada kabla ya isti'ana. Naam, sawa.
hapo isti'ana, yani ile ibada yenyewe bila waja hawezi kufanya ibada bila kupata msaada wa Allah.
Barakallahu fik. Imetangulizwa iyyaka na'budu, wewe tu tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tunakutaka msaada. Huu ni katika mlango wa dhikri al-khas thumma al-'am, au dhikru al-khas qabla al-'am au ba'da al-'am thumma al-'am. Yani unataja kitu maalum alafu kisha unataja cha jumla, au unaanza kutaja kitu cha jumla alafu kisha unakuja kutaja kitu maalum. Ibada ni pana zaidi kuliko isti'ana. Na ukisema isti'ana ni sehemu ya ibada, nasta'in ni sehemu ya ibada. Kwa nini itajwe tena mara ya pili isti'ana wakati ibada ilikuwa inatosha? Maana yake ni hivi, hii ibada yenyewe haiwezekani mja kuwafikishwa kufanya ibada ila kwa msaada wa Allah. Kwa ndio maana ikataja na isti'ana ndani yake, kwa sababu kwenye ibada hatuwezi tukawafikishwa kufikia kwenye ibada bila ya msaada wa Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana vizuri? Tayeb. Tulishia wapi? Tulishia ngapi?
Tuishia kwa
Ihdina sirata almustaqim tulishia soma.
Bado tunaanzia
Tunaanza kwenye ihdina sirata almustaqim. Sawa? Naam. Qala Allah tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia ya ambayo imenyoka. Ihdina, tuongoze sisi, as-sirata, katika njia, almustaqim, iliyonyoka. Anasema Sheikh Abdurrahman ibn Nasir Saadi, ai dullana wa arshidna, ewe Mwenyezi Mungu tujulishe sisi na tuongoze, wawafiqna ila sirati almustaqim, na tuwafikishe kuielekea njia iliyonyoka. Wa huwa at-tariqu alwadih, na njia hii iliyonyoka ni njia iliyokuwa wazi, almusil ila Allahi, ambayo inampeleka mja kwa Allah tabaraka wa taala. Ni njia iliyokuwa wazi kabisa ambayo haina uficho uficho ndani yake. Kila mwenye kutaka kupita njia hii nafasi ya kupita ipo wazi. Akasema Al-Allama Abdurrahman Nasir As-Saadi, wa huwa at-tariqu al-wadih, na ni njia iliyokuwa wazi, al-musilu ila Allah, ambayo inamfikisha mja kwenda kwa Allah tabaraka wa taala, wa ila jannatihi, na inamfikisha mja kuingia katika pepo. Na hakika mtu yoyote ambaye atakuwa anapita kwenye njia hii ana amana ya Allah tabaraka wa taala na dhamana ya kuingizwa peponi, anapita katika njia hii. Wa huwa maarifatul haqi, na njia hii tunamuomba Allah tabaraka wa taala tuongoze, ni tunamuomba atujulishe sisi haki, atujulishe sisi haki, wala amal bihi, na tuwafikishe kuifanyia kazi hiyo haki. Kwa maneno yetu ambayo tunapomuomba Mwenyezi Mungu, ihdina sirata almustaqim, tunamuomba Allah tujulishe njia ya sawa, alafu tuwafikishe kuifuata njia hiyo iliyokuwa ya sawa. Akasema Shekhe, fahdina sirata wahdina ila, fahdina ila sirat wahdina fi sirat. Ukitumia neno ihdina ila sirat, tuongoze kuelekea katika njia, au ihdina fi sirati, tuongoze tuwepo katika njia. Sawa? Kwa sababu neno ila lina maana intihaul ghaya. Na maana nini? Intihaul ghaya, yani ukomo wa mwelekeo. Kwa ingekuwa ihdina ila siratil mustaqim, alafu fi ina maana dharfia, ndani ya kitu, ndani ya chombo. Ingekuwa ihdina fi siratil mustaqim, ihdina fi siratil mustaqim, haya maneno yote mawili yangekuwa na maana kusudiwa, kwa maana tuongoze tuielekee njia hiyo, au tuongoze tuwepo ndani ya njia hiyo. Sasa Sheikh Abdurrahman ibn Nasir Saadi anasema kutumia lafzi ihdina ila siratil mustaqim wahdina fi siratil mustaqim, falhidaya ila sirat, kuongozwa kuelekea katika njia, luzumu dini alislam, ni kulazimiana na dini ya Kiislamu. Kuongozwa kuelekea katika njia iliyonyoka ni kule kulazimiana na dini ya Kiislamu. Watarku masiwahu min al-adyan, na kuacha zile dini zisizokuwa za Uislamu. Hebu chukua, angalia ile lafzi vizuri, ihdina ila sirat, tuongoze Mwenyezi Mungu hapa tulipo, tuelekeze, tuifikie njia iliyonyoka. Tunaona maana yake ndio hii, kuachana na dini zote na Allah kuelekeze palipo na Uislamu. Alhidaya ila sirat, wazi. Tayeb, akasema watarku ma siwahu min aladyan walhidayatu fi sirat. Ama mtu kusema kuongozwa ndani ya njia, tashmalu alhidaya lijamii tafasili diniya ilman wa amalan, kuna kusanya kuongozwa katika dini kamilifu kwa upambanuzi wote wa dini kielimu pamoja na kimatendo. Hivi sasa tupo ndani ya dini, tunamuomba Allah tabaraka wa taala hidaya ila sirati wala hidaya fi sirat. Tunamuomba Allah hidaya ila sirati wala hidaya fi sirat. Tunamuomba Allah hidaya fi sirati kwa sababu tupo ndani ya dini, tunamuomba uongofu ndani ya dini hii, na yote mawili yanahitajika. Kwa yule ambaye hayupo ndani ya Uislamu ataomba alhidaya ila sirati, na yule ambaye yupo ndani ya Uislamu anaomba hidaya fi sirat, adumu, athibiti katika njia hii, asipinde pinde, asikengeuke kengeuke. Wazi eh? Tayeb. Akasema Fahadha duau min ajma'il adhiya, na dua hii ni katika dua ambazo zimekusanya zaidi. Katika dua zote anazoziomba mja hakuna dua ambayo imekusanya zaidi kuliko hii, kwa sababu unaposema rabbana atina fid dunya hasana, ewe Allah tupe sisi duniani wema, wa fil akhirati hasana, na tupe sisi akhira wema. Hebu angalia maneno haya kuomba wema duniani na wema wa akhira. Allah tabaraka wa taala ameahidi kwa mwenye kushikamana na njia hii, hata kama kuomba atapata. Allah tabaraka wa taala ametoa ahadi kwa yule ambaye atashikamana na dini hii atapata kheri ya dunia na kheri ya akhira. Allah jalla wa ala anamtaja yule ambaye anashikamana na haki akakubali haki. Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa uhai tena maisha yaliyokuwa mazuri duniani na kesho akhera. Ama ahadi yake Allah tabaraka wa taala kwa wale wenye kushikamana na njia hii kesho akhera, Allah anasema lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale ambao wamefanya wema wameahidiwa pepo na ziada ya pepo. Mufassiruna wakasema alhusna aljanna, maana alhusna aljanna maana yake ni pepo, wa ziyada ru'yatullahi fil akhirah, kumuona Allah tabaraka wa taala kesho akhira. Ndiyo maana dua hii ikawa min ajma'il adhiya, katika dua zinazokusanya zaidi anazoomba mja, dua hii inakusanya dua zote. Kwa mwenye kutaka dunia na mwenye kutaka akhira alazimiani na ihdina sirata almustaqim, kwa sababu Allah amewaahidi wale ambao wapo katika njia iliyonyoka kupata khairai dunia wal akhira, khairi zote mbili za duniani na kesho akhira. Kwa pamoja hapo. Tayeb. Akasema shekhe, wa anfa'uha lil'abdi, katika dua zenye manufaa zaidi kwa mja ni dua hii. Walihadha wajaba ala linsani, kwa sababu hii ikawa ni wajibu kwa mwanadamu an yad'u Allah bihi fi kulli raka'a min salatihi, amuombe mja amuombe Mola wake katika sala yake katika kila rakaa. Dua hii ikawa ni wajibu kwa mja amuombe Mola wake katika swala kila rakaa dua hii. Tuelewana vizuri. Asiyekuwa anasoma suratul Fatiha swala yake haikubaliki. Na kuna ikhtilafu katika masala salatu aljahriya na salatu sirriya, ikhtilafu maarufa, sawa, baina wale wanaosema kwamba kwenye swala za jahariya basi kiraa cha imamu kinawatosha maamuma, kiraa cha imamu kinawatosha maamuma. Na hii chukua neno dogo tu, akimaliza imamu kusema wala dhalin, unasemaje?
Amin.
Amin. Maana yake nini? Allahumma stajib, Allahumma istajib, ewe Allah tujibie dua yetu tuliyoomba. Wewe maamuma ndio unasema amin pamoja na imamu wako. Kwa hiyo wewe bado umeshirikiana na imamu kwenye dua hii mwanzo mwisho. Tuelewana? Kwa hiyo asiseme mtu mbona nyinyi mnasema pia kwenye salatu aljahariya maamuma asomi anatosheka na kisomo cha imamu, kwa hadithi ya Mtume, man kana lahu imamu fa qira'atu al-imamu lahu qiraa, yule atakayekuwa na imamu basi kisomo cha imamu kwake ni kisomo. Naam, kisomo cha imamu ni kisomo chake yeye, kwa yale yote aliyotamka imamu na maamuma pia yanamtosha. Kwa hiyo utabakia wajibu wa mara 17 kusoma sura hii kwa kila imamu na maamuma, kwa maana hii ya kwamba wote wananufaika na kisomo hiki. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Tayeb. Akasema al-Imam Abdurrahman ibn Nasir Saadi, lidharuratihi fi dhalika au lidharuratihi ila dhalik, kwa sababu ya umuhimu wake sura hii, umuhimu wake dua hii katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu atosheki akawa amejitosheleza bila kuomba dua hii. Kwa nini Allah tabaraka wa taala asiwajibishe kama alivyosunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hujaji anapopanda au anapofanya tawafu, katika sunna za tawaf ni kuisoma hii aya, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lakini hii ni sunna ya tawafu, tawafu ambayo ni wajib, lakini haikuwekwa katika nguzo za tawafu mtu asome dua hii, na ni dua ndani ya Qur'ani. Wazi eh? Na dua nyingine, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ni dua ndani ya Qur'ani.
Lakini mtu ametakiwa lazimiane naye kimatendo kwamba mja asiwe na chuki na masahaba. Imekuja kwa lafzi ya dua, lakini watu tunatakiwa tusiwe na chuki na masahaba. Walladhina ja'u min ba'dihim, wale waliokuja baada ya masahaba, yaquluna rabbana ighfir lana, wanasema ewe Allah tusamee sisi, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na pamoja na ndugu zetu masahaba ambao wametutangulia katika imani. Wadhi ya ikhwan. Lakini hii ihdina sirata almustaqim ikawa ni wajibu, wala hakubaliwi mwenye kusali sala yake bila kusema ihdina sirata almustaqim. Tunaelewana vizuri? Tayib, akasema Allah tabaraka wa taala, sirata alladhina an'amta alayhim, tuongoze kwenye njia iliyonyooka, njia ya wale ambao umewaneemesha. Ileweke kitu kimoja ndugu zangu katika imani. Sirata hii ya kwanza, ihdina sirata, imekuja mansubu imekuja kwa fatha mwishoni, si ndio? Ihdina sirata, mafaulu wa pili huyu wa fi'li ihdi ambao ni fi'lu al-amri, mafaulu wa kwake wa kwanza ni nuni, ihdina mafaulu wa kwanza, alaysa kadhalik? As-sirata mafaulu wa pili, almustaqima ni sifa, sifa, tuelewana vizuri, ni sifa ya hiyo njia, ni sifa hiyo njia. Sirata yenyewe sifa yake ni nini? Almustaqima, iliyonyooka. Kwa hiyo almustaqima imekuja pia mansubu kwa sababu ni naat, ni sifa ya mansubu ambayo ni sirata mafuulu bihi. Tuko pamoja hapo? Tayeb. Hii mafuulu wa pili anayokuja sirata alladhina ina maana gani? Hii ni badali. Na ukijua hivyo basi utajua uzuri wa maana ya hii. Hii ni badali, kwa maana ya kwamba pale tulipomuomba Allah tabaraka wa taala atuongoze kwenye sirata ya kwanza, sirata ya kwanza ni ipi? Njia iliyonyoka. Nafsu sirata alawwal huwa siratu thaniya, njia ile ile ya kwanza ndiyo njia ya pili. Sirata alladhina an'amta alayhim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Njia hii iliyonyoka ni ipi? Kullun yad'i waslan bi Laila, kila mmoja anadai kule aliko ana uhusiano na Laila, wa Laila la tuqiru lahum bidhaka, na Laila wala wakubali jambo hilo. Sirata hii ni ipi? Siratu shi'iyya, siratu alqadiyaniya, siratu at-tablighiyya, ayu siratin hadha, au siratu nasraniya, au siratu alyahudiyya. Sirata alladhina an'amta alayhim, jawabu lake ni njia ya wale ambao umewaneemesha, ambao Allah tabaraka wa taala amewabainisha hawa walioneemeshwa. Man yuti llaha war rasul, yule ambaye anamtii Allah na mtume wake, faulaika, basi hawa wenye kumtii Allah na mtume wake, maa alladhina an'ama Allahu alayhim, hawa wapo pamoja na wale walioneemesha na Allah. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta, Allah akasema sirata an'ama Allahu alayhim, Allah amewaneemesha juu yao, akawataja minan nabiyyin. Kwanza ni nani? Manabii. Ametajwa Mtume Muhammad hapo na mitume wenzake. Minan nabiyyin wasiddiqin. As-siddiq al-awwal man huwa? Abu Bakar Siddiq. Tuongoze kwenye njia aliyokuwa nayo Abu Bakari. Minan nabiyyin wasiddiqin washuhada. Ash-shahid al-awwal man huwa? Umar al-Faruq. Tuelewane? Tuongoze njia ya Umar ibn al-Khattabi pamoja na shahidi wa pili Uthman ibn Affan. Wasalihin, as-salih al-awwal man huwa? Ali ibn Abi Talib. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo hapa tunamuomba Allah atuongoze njia ya mtume pamoja na njia ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala raasihim Abu Bakar thumma Umar thumma Uthman thumma man? Ali wa man tabi'ahum bi ihsan. Kwa hiyo hadha tariqun wadih likulli man arada alhidayah, hii njia ipo wazi kwa kila atakayekusudia uongofu. Abu Bakari ameishi na umma wa Kiislamu, kwanza Mtume Muhammad, kisha Abu Bakari, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Anasema Sheikh Abdurrahman ibn Nasir Saadi, wa hadha siratu almustaqim, njia hii iliyonyoka tunayomuomba Allah tuongoze kwenye njia iliyonyoka, huwa sirata alladhina an'amta alaihim, ndiyo hiyo hiyo njia ya wale ambao Allah umewaneemesha, ndio njia ya wale ambao, ndio njia ile ile ambayo Allah wewe umewaneemesha. Minan nabiyyin, miongoni mwa mitume, wasiddiqin, na wema masadiki, washuhadai, na mashahidi, wasalihina, pia pamoja na wema siddiqina wa kweli, ashuhadai mashahidi, as-salihina waliokuwa wema. Wazi eh? Tayib, akasema Sheikh Abdurrahman bin Nasir Saadi, ghairi sirati almaghdubi alaihim, sio njia ya wale ambao umewaghadhibikia juu yao, sio njia ya wale ambao umewaghadhibikia juu yao. Akasema alladhina arafu alhaqa watarakuhu, ni wale ambao wameijua haki wakaiacha hiyo haki. Wallahi billahi alaikum. Je, Abu Bakar Siddiq alikuwa anaijua haki afu anaiacha? Limadha summiya Siddiq? Kwa nini ameitwa Siddiq? Liannahu saddaqa an-nabiyya bikulli ma akhbara, yeye alimsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila kile ambacho amekieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuja katika tukio la Israi, Makureishi wakaja juu kwamba wewe tabia yako kumkubalia kubalia Muhammad, hebu sikiliza hili jambo. Eti anatuambia ametoka zake Maka mpaka kwenda Baitul Muqaddas usiku mmoja Palestina, wakati tunatoka Maka kwenda kule mwezi mzima na mnyama. Ametoka hapo tena analeta uongo wa pili, amekwenda zake mpaka mbinguni. Abubakari, hili pia unalikubali? Akasema muda kuwa amesema Mtume, hilo pia litakuwa sawa. Fasumia siddiqan, akaitwa ni mwenye kukubali, mwenye kusadikisha. Sasa Mayahudi, ghairi almaghdubi alaihim, usitutie kwenye njia ya wale walioghadhibikiwa. Almaghdubi alaihim hum alladhina arafu alhaqa watarakuhu, ni wale ambao wamejua haki alafu wakaiacha. Kalyahud, kama vile Mayahudi. Masahaba wa Mtume hawakuwa na sifa hii, hawakuwa na misimamo ya kung'ang'ania lile wanaolitaka hata kama haki imekuja. Hawakujenga msimamo ili watafute dalili, walikuwa wanataka dalili ili wajenge msimamo. Tayib, akasema Al-Allama Nasir Saadi, la sirata ad-dallin, usitupeleke njia ya wapotevu. Alladhina taraku al-haqqa ala jahlin wa dalal, ala jahlin wa dalal. Ad-dallin, waliopotezwa. Alladhina taraku al-haqqa, ni wale ambao wameiacha haki, ala jahlin, kwa ujinga, wa dalal, na upotevu. Man haula? Qala kan nasara wa nahwihim, kama vile Wakristo na wengineo. Hebu angalia wawili wanazuoni wote wa tafsiri wanakubaliana kwamba maneno haya ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale walioghadhibikiwa, humu lyahud ittifaqan, umman alyahud, hawa ni Mayahudi. Wala dhalin, na wale waliopotezwa, hawa ni nani? An-Nasara, kwa itifaki ya watu wa tafsiri. Tayib, limadha ghadhaba Allahu ala alyahud, kwa nini Allah amewaghadhibikia Mayahudi? Liannahum arafu alhaqa watarakuhu inadan, wameijua haki wakaiacha kwa inadi, watakabburan, na kwa kibri. Wameijua haki lakini hawataki kuifuata. Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi ametuongezea faida hapa, akasema wanahwihim, na wale wanaokuwa mfano wa hao wenye kuijua haki wanaiacha kwa inadi. Wazi eh? Tayib, ad-dhalin, limadha dhalla Allahu an-nasara, kwa nini Allah amewapoteza manasara? Liannahum tamassaku bilibada bila dalil au bila ilmi, wameshikamana na ibada bila kutanguliza ujuzi kwenye zile ibada wanazozifanya, kwa sababu alaslu fil ibada atawaquf, asili ya ibada ni nini? Kutawakaf. Manaswara ni mabingwa wa kuabudu, lakini wanachokiabudu hawakijui kwanza, ndio wakaabudu. Wanaabudu kwanza, alafu wanatafuta hoja za uhalali wa kile. Fadallahumullah, Allah tabaraka wa taala akawapoteza. Sikiliza sasa maneno mazuri ya Abdurrahman ibn Amri al-Auza'i. Al-Imam al-Auza'i ana maneno mazuri katika nukta hii, anasema hivi: inna man fasada min ulamaina fafihi shibhu al-yahud, hakika yule ambaye ameharibika katika wasomi wetu Waislamu, wasomi wetu sisi Waislamu, fafihi shibhu al-yahud, huyu anafanana na Mayahudi. Limadha? Ya'lamu wala yanqadu lililmi wala lilhaq, anajua kwa sababu lakini hataki kunyenyekea ule ujuzi wake wala haki. Wazi eh? Inna man fasada min ulamaina fafihi shibhu alyahud, hakika wale ambao wameharibika katika wasomi wetu, ni wasomi lakini hawajidhibiti na elimu zao, Ndani yake mtu huyo anafanana na Mayahudi, ana mfano wa Kiyahudi. Wa man fasada min ubadina, na yule ambaye ameharibika katika wafanyaji ibada wetu, wale ambao wanafanya ibada sana miongoni mwetu, lakini akawa ibada zake ni za ovyo ovyo, ibada zake hazina mafundisho, fafihi shibhu nasara, huyu ana mfano wa nani? Sana sana. Sasa talibul ilmi, desturi ya talibul ilmi yatamassaku bilhaqi ainama kana wa huwa yaduru ma'a dalili haithuma wajad, yeye anashikamana na haki popote pale ilipo na anazunguka na dalili popote pale atakapoikuta. Wadhi ya ikhwan. Ama kusoma ule mtazamo wa kwamba unasoma alafu utakuja kufanyia kazi baadaye, huo ni mtazamo wa Kiyahudi. Wadhi ya ikhwan. Ama mtazamo wa kwamba wacha tufanye ibada ya masala kusoma soma, watu wengi wamesoma halafu hatuoni natija zao za kusoma, huo ni mtazamo wa Kinasara. Sawa? Tayib, hebu angalia katika saha ambayo tunaishi nayo, mitazamo ya Ikhwanul Muslimin, mitazamo ya Ikhwanul Muslimin, wao wanapiga vita sana elimu ya dini, wanapiga vita sana elimu ya dini, na wao wana mtazamo kwamba mtu kulazimiana na masala ya ndevu ndevu, mfano sijui kukata suruali, wanasema alyahudu wa nasara tadribu alislamu sabaha masaa, Mayahudi na manasara wanapiga Uislamu asubuhi na jioni, nyinyi mmekazania ndevu ndevu, suruali fupi suruali fupi. Unaona eh? Hadha shibhu alyahud lianna ma yatarattabu min hadha alqawl huwa alilmu bila amali. Hii ni mfano wa Uyahudi kwa sababu yatakaozaliwa kwenye maneno haya ni kujua bila kutendea kazi. We soma tu, lakini haya mambo hashawia ni maganda ya dini, sio lubu, sio kiini cha dini. Wazi eh? Tayib, kiini cha dini nini? Na ipo ndani ya saha ya da'wa, yani watu wanaambiwa maneno haya. Tayib, upande wa pili, mtazamo wa jamaatu tablighi, wao wanapiga vita sana elimu, wanapiga sana vita elimu. Kwa kigezo gani? Kwamba nyinyi mnasoma, mnasoma, kinachotakiwa amali bwana. Watu wangapi wamesoma na hatuoni faida yoyote? Watu wafanye amali. Amali hiyo ala asasi madha? Tufanye amali kwa msingi upi? Kitabu cha Tablighu Nisab, sawa? Au kitabu cha Fadhailul A'mal ambacho kimejaa maudhuatu mwanzo mpaka mwisho. Tuko pamoja ya ikhwan? Tayib. Na msingi mzuri ni msingi wa ihdina sirata almustaqim, tuongoze kwenye njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alayhim, njia wale ambao umewaneemesha, minan nabiyyin wasiddiqin washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Anasema al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir Saadi, fahadhihi sura, basi hii sura ala ijaziha, pamoja na ufupi wake, kad ihtawat ala ma lam tahtawi alayhi ay suratin min alquran wa haqqan ma qala, pamoja na ufupi wa sura hii, kwa hakika imekusanya mambo ambayo hayajakusanywa na sura yoyote ndani ya Qur'an. Imekusanya sura hii mambo ambayo hayajakusanywa na sura yoyote ndani ya Qur'ani. Fatadhammanat anwa'a at-tauhid thalatha, sura hii imekusanya vipengele vitatu vya tauhidi. Tauhidur rububiyya, kwanza kabisa tauhidi ya malezi, ulezi wa Allah tabaraka wa taala kwa viumbe vyake. Akasema yu'khadhu min qawlihi, inachukuliwa tauhidur rububiyya katika kauli ya Allah rabbul alamin, kauli ya Allah ambayo inasema yeye ndio mlezi wa walimwengu wote. Hapa pana tauhidur rububiyya, ambayo tauhidur rububiyya inakusanya vitu vingapi? Alkhalqu, uumbaji wa Allah, thumma almulku, umiliki wa Allah wa kila kilichopo baada ya kukiumba, thumma atadbir, kupangilia kwa kila alichokiumba. Na hii ndiyo kazi ya Allah tabaraka wa taala, na sisi tunasema rabbul alamin, mola wa ulimwengu, mlezi wa ulimwengu wote. Hii ni tauhidur rububiyya, alaysa kadhalik? Tayib. Akasema al-Allama as-Sa'di pia aya hii imekusanya wa tauhidul ilahiyya, Na pia tauhidul uluhiyya wa huwa ifradu llahi bil ibada, ambayo hiyo ni kumpwekesha Allah katika kumwabudu. Yukhadhu min lafdhi, inachukuliwa kwenye tamko Allah Allah, wa min qawlihi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tauhidi hii ya uluhiyya inachukuliwa kwenye vipengele hivi viwili ndani ya sura hii. Sehemu ya kwanza bismillahi Allah, tamko la Allah, na sehemu ya pili ni pale iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na hii sehemu ya pili ndio ipo asrahu zaidi, ipo wazi zaidi, kwa sababu tunampwekesha yeye Allah kwenye ibada na tunampwekesha yeye katika kumuomba msaada ambao ni wasila wa ibada. Hatuabudu wala hatutaki msaada kwa kingine chochote kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Hii ni ukomo wa tauhidul uluhiyya. Yani kama kuna mtu anataka kuifanyia taarifu tauhidul uluhiyya, basi hakuna taarifu nzuri kama kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa tauhidul asma'i was sifati. Lakini kabla ya hapo, tunazalisha vipi tauhidul uluhiyya katika tamko la Allah? Ma maana Allah? Almaluhu. Walmaluhu min madha? Allaha yuallihu ma'luhun. Allaha yuallihu ma'luhu. Ma maana allaha? Abada. Allaha bimaana abada. Yuallihu bimaana ya'budu. Ma'luhu bimaana ma'budu. Tayeb. Naam, angalia tamko hili. Kiasili tamko hili jamani lilikuwa linaitwa al-ilahu kiasili, kabla ya kutolewa hamza ya kwenye ilah na kuambatanishwa na lamu ya kwanza na lamu ya pili kuwa katika tamko hili moja Allah. Naomba tuende taratibu hapa tuelewane. Vipi tunaizalisha tauhidul uluhiyya kwenye lafdhul jalal? Sawa, tumesema sababu ya kwanza neno Allah maana yake ni maaluhu, na neno maaluhu bi maana maabudu, mwenye kuabudiwa. Kwa maana hii ataingia muabudiwa lilhaqi wa lilbatil. Tuelewana? Tayeb. Lakini asili ya neno Allahu, kiasili neno lilikuwa ni al-ilahu, halikuwa ni Allah. Asili yake neno hili lilikuwa al-ilahu. Kimefanyika nini? Ukiandika al-ilahu hapa mwanzoni panaanza na alif na lam ambayo inafuatiwa na hamza yenye kasra. Sawa? Alafu imekuja lamu mwishoni anamalizia ha. Sawa? Ikafanyiwa hadfu tamko hili kwa sababu ukilitumia katika matumizi yake ya asili al-ilahu tadkhulu al-ma'luhu al-haqqi wa ma'luhu al-batil. Al-ilahu maana yake al-ma'budu, mwenye kuabudiwa, anaingia mwabudiwa wa haki na mwabudiwa wa batil. Kwa tamko hili al-ilahu likafanyiwa hadfu, likanyofolewa tamko hili, likatolewa hamza ile ya mwanzo, likaambatanishwa lamu hii ya alif na lamu ya kwanza na lamu ya pili ile al-ilah ila pili, zikadighamishwa lamu hizi, ikatokea lamu moja yenye shadda, tukasema Allahu, ili yakusudiwa mwabudiwa wa haki, asiingie mwabudiwa mwingine. Baada ya kuja tamko la Allahu ikawa maana yake ni khasa, baada ya kuwa maana ile maana ya kwanza ajaala al-aliha, hivi Muhammad amejalia miungu, imetamka neno ilaha, wingi wake aliha, ilahan wahida, kuwa ni ilaha mwabudiwa mmoja, ile maana ilaha ambayo inaingiliwa kila chenye kuabudiwa. Sawa? Ama kuja la ilaha illa Allah, ikawa imehusishwa mwabudiwa mmoja tu ambaye ni nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hapa tunazalisha tauhidi ya nini? Uluhiyya kwa lafudhi ya Allah, kwa lafudhi ya Allah. Tayib, akasema al-Allama an-Nafi' wa tauhidul asma'i was sifati. Pia aya hiyo inatufidisha tauhidi ya asma wa sifati, wa huwa ithbatu sifati al-kamali lillah, na ni kuthibitisha sifa za ukamilifu kwa Allah tabaraka wa taala, allati athbataha li nafsihi, sifa ambazo amezithibitisha yeye kwenye nafsi yake, wa athbataha lahu rasuluhu, pia akathibitishiwa sifa hizo na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ghairi ta'tili, bila kupondoa. Sawa? Kuna firka ilikuja baadaye ikaitwa Mu'attila, ambao walikuwa wanapondoa sifa hizo, ambapo wanaingia Jahamia, sawa, Mu'tazila, Ashaira katika baadhi ya sifa na makundi mengineyo. Sawa, min ghairi ta'tilin, bila kupondoa maana zake, wala tamthili, wala kufananisha zile sifa zilizopo kwa binadamu na muumba, Wala tashbihin, wala kuweka usawa usawa baina hii na ile pale. Waqad dalla ala dhalika lafdhu alhamdu, miongoni mwa sifa hizo za Allah katika sura hii, tamko la kwanza ni kusema alhamdulillah. Alhamdu, shukrani njema, tunamsifu Allah tabaraka wa taala kwamba yeye ndio mwenye kustahiki kuhimidiwa shukurani zote, kusifiwa sifa zote. Tayib, akasema watadhamanat ithbatu nubuwa, pia sura hii imedhamini kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema fi qawlihi, katika kauli ya Allah, ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Lianna dhalika, kwa sababu kuongozwa katika njia iliyonyoka, mumtani'un, kuna katazika, kuna zuilika kuongozwa huko, biduni risala, bila ya utume. Mtume Muhammad wadhifa wake mkubwa ni kufanyaje? Kuongoza. Na Allah akamsifu mtume, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe unaongoza katika njia iliyonyoka. Wadhifa huo amepewa nani? Mtume Muhammad. Kwa tunaposema ihdina sirata, aya hii kipengele hiki kinadhamini utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hidaya, Allah yuwaffiqu lilhidaya wan nabiyu sallallahu alaihi wasallam yadullu alaiha, Allah anawafikisha juu ya ule uongofu na mtume ndo anayejulisha ule uongofu. Tuko pamoja hapo? Tayeb, lianna dhalika mumtani'u biduni risala wa ithbatu aljazai ala al-a'mali. Pia faida tunaipata kwenye sura hii, kuna uthibitisho wa kulipwa kutokana na matendo ambayo mja ameyatenda. Fi qawlihi, katika kauli ya Allah, maliki yaumiddin, yeye ndio mwenye kumiliki yaumuddin. Kwa maana yaumuddin yaumul jazaa, yaumuddin bimaana yaumul jazaa, ni siku ya madeni. Madeni haya yatalipwa na Allah tabaraka wa taala siku hiyo. Amekuumba, amekuruzuku, amekupa afya, hili ni deni. Mukabili wake anataka nini? Antaabuduhu wahda, antaabudahu, wewe muabudu yeye peke yake. Sasa hili umelifanya, utalipwa malipo mema ya kusimamia ibada yaumuddin. Ili kulifanya utalipwa malipo mabaya kwa kuleta kiburi, kuto kusimamia ibada. Kwa hiyo yaumuddin huwa yaumul jaza, siku ya malipo, siku ya kulipwa watu wale waliotenda. Wa anna aljazaa yakunu biladli, na kwamba malipo haya yatakuwa kwa uadilifu. Lianna dina, kwa sababu dini iliyotajwa hapa maanahu aljazaa biladli, maana yake ni malipo ya uadilifu. Kwa hiyo tunaposema maliki yaumiddin, mfalme mmiliki wa siku ya malipo ya uadilifu, kila mwenye lake hatadhulumiwa hata kama litakuwa ni uzito wa kidudu chungu. Mmiliki wa siku ya malipo, malipo ya uadilifu, siku ya Kiyama. Watadhamanat, pia sura hii katika faida yake imedhamini ithbati alqadari, imedhamini kuthibitishwa kwa makadirio ya Allah, wa anna alabda fa'ilun haqiqa, na kwamba mja ni mtendaji wa hakika wa matendo yake. Hapa Abdurrahman ibn Nasir Saad rahmatullahi alayhi anakusudia kuwajibu wale watu wanaoitwa Qadariya au Jabariya, wanaosema al-insanu mujbaru, mwanadamu ametozwa nguvu kwenye matendo anayoyatenda. Mwanadamu ametozwa nguvu katika matendo ambayo anayatenda, kwa maana kwamba hana yeye mchango wote katika lile analotenda. Wakazalisha kwenye msingi huu mbovu kwamba hakuna kuadhibiwa. Utamwadhibu vipi wakati ametenda bila hiari? Sawa, tumeelewana vizuri? Jabaria hao. Akasema wa anna al-abda fa'ilun haqiqa khilafan lilqadariya waljabariya, tofauti na mtazamo wa Qadariya ambao wao wanasema hakuna qadari, na mtazamo wa Jabariya ambao wao wanasema wameithibitisha qadari mpaka wamechupa mipaka. Situelewana vizuri hapa? Hapa naomba tuelewane ili ukitoka hapo utoke na faida iliyokusudiwa. Qadariya wao nafaul qadar, wao wamepinga qadari, hakuna qadari, hakuna qadari wala nini, na wala Allah hajui juz'iyat. Allah anajua kulliyat, Mungu anajua misingi tu, lakini vipengele vinapotokea tokea hivi havijui. Natija ya itikadi mbovu ya kupinga qadari hiyo. Tuelewana? Hawa wanaitwa Qadaria na wametokea zama za mwisho za masahaba katika wakati wa Abdullah ibn Umar katika mji wa Basra. Watu wa Basra walikwenda zao katika hija, Wakakutana na sahaba mtukufu Abdullah ibn Umar, wakamweleza wametokea katika mji wetu wa Basra watu ambao wanapinga masala nini? Qadari. Tuelewana eh? Tayeb. Alafu kuna Jabaria. Jabaria hawa wamethibitisha kana kwamba alikuwa anafanya raddu fi'li, kwa sababu ni qadaria mnapinga qadari, sisi tunathibitisha ukomo. Wakazalisha mtazamo al-insanu mujbara, mwanadamu ni mwenye kutozwa nguvu. Yaani ni kama remote vile, unakwenda unazini, huna khiari, unakwenda unaiba, huna khiari. Na kwa nini wakazalisha sasa kwa itikadi mbovu? Kwa nini uadhibiwe? Kwa sababu wewe ni mujbara, wewe umetoza tu nguvu. Hii ni ghuluu katika kuthibitisha qadari. Tuelewana? Na msimamo wa sawasawa ni ule ambao wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivi ndivyo ambavyo tumekufanyeni nyinyi Waislamu wa sawa muwe ni watu wa kati na kati, baina aljafa walghulu, hampo kwenye jafaa kupunja, wala hampo kwenye ghuluu kuchupa mipaka, mpo kati na kati. Msimamo wa sawa, qadari ipo, lakini mwanadamu ana mashia kwenye qadari. Allah amekadiria, sawa, lakini mwanadamu ana matakwa katika ile qadari. Na ndio maana ukimwambia kuna moto na kawaida isiyokuwa moto, ingia, ataingia kwenye moto kwa ajili ya qadari. Mbona semi ngoja mimi kadari, acha niingie kwenye moto? Kwa nini? Ana mashia yake, anakutaka kwake ambako anachagua kusiko kuwa na moto. Na huu mfano wa mbali, mfano wa kawaida, umeambiwa kwamba biashara hii faida yake ni milioni 10, biashara hii faida yake ni 50,000. Unaenda kufanya biashara gani?
Milioni 10.
Kwa nini usiende kwenye 50,000? Kadari.
Mkadari.
Kwa nini usiende kwenye 50,000? Kadari. Haya ni mashia ya mja, lakini matakwa ya mja tabi'atun li mashi'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Utakaji wa mja unafuatana na kule kutaka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Angalia al-Imam As-Sa'di amezalisha faida hiyo katika sura hii, akasema bal tadammanat, bali imekusanya sura hii ar-raddu ala jami'i ahli al-bid'i wad-dalal. Sura hii pia imekusanya, kuna majibu ndani yake kwa makundi yote ya bid'a na upotevu. Fi qawlihi, katika kauli ya Allah, ihdina sirata al-mustaqim. Hapa vipi itakuwa ni radi kwa watu wa bid'a na upotevu? Ina maana kwamba hii si jambo la dini, basi yule muongozaji wa dini ni nani? Allah, thumma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, hayo mnayoyafanya ahlul bid'i wad-dalal yanatokana na Allah na Mtume? Ikiwa kama hayatokani na Allah na Mtume, sisi tunamuomba Allah tuongoze, ihdina sirata almustaqim, tunataka njia iliyonyooka. Sasa haya mnakuja nayo hayapo kwenye njia iliyonyooka. Tayeb, mulahadha, as-siratu kam hiya? Hii njia zipo ngapi? Naam, as-siratu wahidun la asharat, njia ni moja na wala sio makumi ya njia. Tuelewana vizuri? Ikiwa njia ni moja, njia ni moja, hili analolifanya sunniyu na hili analolifanya bid'iyu, lipi ni la sawa? Njia ni au itakuwa nusu nusu, 50-50? Ili la bid'a kidogo litakubalika na ili la sunni kidogo litakubalika. Wapi? Njia yetu ni moja, as-siratu wahidun la asharat. Njia ni sasa, kama njia ni moja, lipi la sawa baina ma ya'maluhu ahlul bid'a wa ma ya'maluhu ahlus sunna? Lipi la sawa kati ya wanaolifanya watu wa bid'a na watu wa sunna? Tuelewana eh? La sawa ni ile ambayo wanalifanya watu wa sunna, kwa sababu ndio njia iliyonyooka. Hapa pia ukipiga mfano wa Mayahudi na Manasara, hao ndio wapo mbali zaidi, wapo mbali zaidi. Tayeb, kwa hiyo hapa panathibitisha raddi kwa makundi mapotevu, lianna ma'rifata alhaqi, liannahu, kwa sababu njia hii iliyonyoka, ma'rifatu alhaqi wal amalu bihi, ni kuijua haki kisha kuifanyia kazi haki hiyo. Wa kullu mubtadi'in, na kila mzushi, wa dhalin, na mpotevu, fahuwa mukhalifun lidhalik, hawa wanakhalifiana na njia hii iliyonyoka. Mtu mzushi na mtu mpotevu anakhalifiana na njia hii ambayo imenyoka. Watadhamanat, pia imekusanya sura hii ikhlasu dini lillahi ta'ala, utakasifu wa dini yote, ibada yote kwa Allah tabaraka wa taala, ibadatan wa isti'anatan, kia ibada na kuomba msaada, Fi qawlihi, katika kauli ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe Allah peke yako tunakuabudu na wewe peke yako tunakuomba msaada. Falhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani njema zinamstahiki Allah tabaraka wa taala ambaye ni Mola wa ulimwengu wote. Kama tumemaliza suratul Fatiha, kama kuna swali au kuna mushkili ndani ya suratul Fatiha katika tafsiri yake, kama kuna swali, kuna mushkili ndani ya suratul Fatiha kabla tujaenda
Wanauliza tu yale maneno man fasada min ulamaina, min ulamai.
min ulamaina
Umesema kwamba ni amezungumza nani maneno
Al-Imam Al-Auza'i,
Al-Auza'i.
Al-Imam Al-Auza'i Abdurrahman,
Pia maneno ya kusema kwamba yalinasibishwa pia kwa Sufyan bin Uyayna, sijui kuna ukweli gani kuhusiana.
wallahu aalam. Kama kuna Sufyan bin Uyayna sehemu ya pili, wallahu aalam.
Lakini kuna mengine nafikiri labda yaliyotangulizwa na hayo yakaja.
Tayeb. Kwa hiyo anaegemezwa sehemu zote na neno maneno ya haki ni maneno ya haki. Kwa hiyo kutoka kwa wanazuoni wa haki na atakuwa amethibiti maneno hayo. Tayeb. Kama kuna mushkili ndani ya sura kabla tujaenda mbele. Naam.
Naam, Ustadh. Mimi
Muhimu sana maana hii sura kutoka kwenye lugha ya Kiarabu kwenda kwenye lugha ya Kiswahili ili tuweze kuifanyia kazi kwa sababu tunaijua. Sawa? Naam ya akhi.
nipo katika mlango wa asma wa sifati.
Mlango wa asma wa sifa.
Allah kama vile yeye mwenyewe amesema yeye na majina mazuri, tumuombe kwa majina yake.
Naam.
Sasa ukiangalia katika zile sifa ambazo 99, katika kila majina 99, sasa utakuta ile jina la Mwenyezi Mungu hili sijui lipo katika sifa ipi.
Au majina 99. Tayeb, hili jina mara nyingi tunalihitaja. Ukiangalia katika asmaullahi wa sifatihi tawqifiyya, ni kusimama kwenye dalili. Na ukiangalia katika majina ya Allah na sifa za Allah hakuna neno Mwenyezi Mungu. Sasa moja ya mawili, ukilitamka kwa maana ni tafsiri kwa lugha ya Kiswahili, nieleweke vizuri hapo, ni tafsiri kwa lugha ya Kiswahili ya moja ya majina ya Allah, lakini itakuwa kwa sharti isiwe inaleta maana mbaya, ikawa inaingiza maana ambazo zitakuwa zinapingana na sifa za Allah na majina ya Allah ambayo ni tawqifia. Mtu akitumia kwa maana ni tafsiri na tafsiri hiyo ikawa ina muktadha wa kweli wa jina hilo, itakuwa sawa, na hili inabidi lichunguzwe. Sawa? Tayib. Ama kwa kujalia kwamba Allah anaitwa Mwenyezi Mungu, hii ni batil, la yukbal, haikubali kwa sababu masala ya asma wa sifati ni tawqifia, inabidi kusimama kwenye dalili. Tuelewana? Kwa mtu akiitikadi kwa matumizi haya kwamba ni jina katika majina ya Allah Mwenyezi Mungu, atakuwa ni mtu wa batil. Ama akiwa na mtazamo ni tafsiri, watamuoja wa Ujiji, hii Mwenyezi Mungu inadhibiti maana hasa majina ya Allah, na ikiwa kama ina mapengo basi ni aula kuiacha. Ikiwa kama wakati wa kumtaja Allah kwa tafsiri hii inaleta mapengo, ni aula kuiacha. Na ndio mara nyingi tunakariri kutumia jina la Allah, tunakariri kutumia majina ya Allah kama vile alivyopokelewa. Naam ya akhi.
Naam, kwa sababu ndo nimepata faida kama hii chimbo chimbo ya neno Allah, kama vile unasema al-ilah, ukasema kama inakuhusu kama ni mwenye kuabudiwa.
Naam. Naam.
Sasa ikawa najiuliza hapa sasa, hii mtu anaposema bwana Allah hapo katamka Mwenyezi Mungu, na maana Mwenyezi Mungu imetoka katika majina gani? Sasa umesema kama Allah kama asili yake ni mwenye kuabudiwa katika lugha ambayo ya Kiswahili. Sasa ndio ikawa
Wallahi labda tungewapata Waswahili au tungerejea ili tupate faida zaidi. Hili neno Mwenyezi Mungu katika rejea za Kiswahili limewekwa vipi? Sisi watu wa tauhidi tumeshatosheka kwamba asma wa sifati tawqifia, lakini ili tuwasaidie wale ambao wanatumia neno hili Mwenyezi Mungu katika Kiswahili sanifu, ili neno Mwenyezi Mungu hasa wanakusudia nini? Hakuna kamusi za Kiswahili, sio utafutia kwenye kamusi za Kiswahili.
Inshallah.
Hebu tufanyie hiyo kazi inshallah, Allah akijalia, ikiwezekana kama kwa haraka darasa la kesho tuletee faida hiyo. Sawa? Naam, ili kusudi itusaidie kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanatumia neno. Lakini uzuri uliopo kwetu sisi tulabul ilmi kusimama katika dalili. Sawa? Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim na sifa nyingine za Allah tabaraka wa taala kamuita hivyo. Na munasaba mzuri ni kwamba pale ambapo utakuwa unakusudia sifa fulani utajie jina ambalo linafanana na sifa hiyo kwa Allah tabaraka wa taala. Wazi eh? Bwana Allah ameniruzuku, bwana Razzaqu ameniruzuku kwa mfano wake. Unaona? Ar-Razzaqu ameniruzuku. Wazi. Na hii itakuwa inathibitisha zaidi majina. Naam, kama kuna mushkili mwingine.
Nilikuwa nikifikiria hapo kwenye mkadima
Mukaddima.
wa Wiki kitaja ametaja majina